Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Basi Mungu amependezwa tuangalie nafsi iliyokufa. Nafsi iliyokufa. Nakumbuka mara kwanza tukiongea kuhusiana na nafsi, tukaangalia jinsi nafsi inavyotengwa na mwili. Ikiwa nafsi itarudi basi itakuwa ni ndoto ama maono, lakini kama nafsi haitarudi itakuwa ni mauti. So leo Mungu anapendezwa tuangalie nafsi iliyokufa, na tukaangalia pia nafsi inayopaa. Tukaangalia nafsi inayopaa ni nafsi ambayo ni safi, ni takatifu, ni nafsi ambayo imeoshwa na damu ya Yesu Kristo kupitia imani, na kwa sababu hiyo nafsi imeoshwa, basi imefanya ule mwili pia uwe msafi. Mwili umesulubiwa pale msalabani na Yesu Kristo. Alafu tuko na mifano ya nafsi ambayo ilipaa mbingu ya tatu. Tukaangalia Paulo, nafsi yake ni safi. Tukaangalia Yohana ambaye mwili wake ulikuwa uko gerezani pale sehemu ya Patmos, lakini nafsi yake ilikuwa imepanda juu kwenda kwa zile siku za mwisho akiwa na Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo, na akionyeshwa maono mingi sana. Nafsi yake ikarudi ikawa ni maono, lakini nafsi isiporudi katika mwili huwa sasa ni mauti. So Mungu anapendezwa leo tuangalie nafsi iliyokufa, na shabaha kuu Mungu anataka mimi na wewe tuone ule ufu, ufu wa nafsi, ufu wa nafsi, ufu wa nafsi. So tutaangalia kitabu cha Mwanzo 2 kwanza, Mwanzo 2 mstari wa 7. Somaji kama tutajizatiti kidogo. Mwanzo 2 mstari ni wa 7.
Mwanzo 2 mstari ni wa 7. Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi
Bwana Mungu akamuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi.
ya ardhi. Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi,
akampulizia pumzi ya uhai puani mwake,
akampulizia so pumzi ya uhai puani mwake,
naye mtu akawa kiumbe hai.
mtu akawa kiumbe hai. Hapa tunaona mambo mangapi? Tunaona mambo mawili. Tuko na Mungu amechukua udongo, amechukua mavumbi ya ardhi akatengeza mtu, sawa. Alafu kukawa na vumbi, kusanyiko la vumbi ndio mwili. Alafu kuna pumzi ambayo inatoka kwa kinywa cha Mungu. Pumzi inatoka kwa kinywa cha Mungu. Hii pumzi sasa ndiyo mtu. Huyu ndiyo mtu. Hapa ndio mawazo yanakaa, hapa ndio uhai unakaa. So hili ni bagi ambalo linabeba huyu mtu. So tumeona mavumbi na tumeona pumzi. Hii pumzi ndiyo wewe. Mtu akilala akiota, mavumbi yanabaki kwa kitanda, mwili. Mavumbi yanabaki kwa kitanda. Hii ambayo imetoka ndiyo pumzi. Pumzi ndiyo nafsi, mali mawazo yako, mali hisia ziko. Hii ndiyo nafsi. Sawa sawa. So Mungu akimtengeza Adam, amemtengeza mavumbi na akatengeza nafsi ndani. Alafu kuna kitu ambacho yafaa tuelewe, mtu akiwa tayari ameokolewa, mtu akiwa ameokoka yuko ndani ya Kristo, huwa kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza tumeona kuna mwili, kitu cha pili tumeona yuko na nafsi ambayo ni uhai, kitu cha tatu huwa yuko na roho wa Mungu. So yuko na mwili, yuko na nafsi ambayo ni uhai, alafu yuko na roho wa Mungu. Huyu mtu ni mtu ambaye akifa anaenda mbinguni. Sawa sawa. So Adam alikuwa na nini? Tumeona vitu viwili. Tumeona mavumbi ambao ni udongo ambao ni mwili wa Adam, alafu tumeona nafsi. Hapa tuwe makini. Adam pia alikuwa na roho wa Mungu. Adam alikuwa na vitu vitatu, na tutaangalia katika Mwanzo 2 mstari wa 19. Mwanzo 2 mstari wa 19. Kwa nini Adam alikuwa na kitu chengine ambacho hatukioni? Tutajuaje Adam alikuwa na roho wa Mungu? Naweza kusoma tafadhali?
Mwanzo 2 mstari wa 19. Basi Bwana Mungu alikuwa amefanyiza kutoka ardhi wanyama wote wa porini
Basi Bwana Mungu alikuwa amefanyiza kutoka ardhi wanyama wote wa porini
na ndege wote wa angani,
na ndege wote wa angani. Mungu aliwatengeza.
akawaleta kwa huyu mtu
Mungu akachukua wanyama alafu akawaleta kwa mtu ambaye ni Adamu.
aone atawaitaje.
Aone tu basi ni majina gani atawapatia, kwa sababu Mungu yuko na majina. Mungu yuko na roho wake, Roho Mtakatifu. Mungu yuko nayo.
Mungu anajua majina ni gani. Sasa analeta ili angalie Adam yuko na roho wake pia, kuna moyo mmoja na Adam. Je, Adam yuko na nafsi? Yes. Yuko na mwili? Yes. Na je, Adam yuko na roho? Yuko na roho wa Mungu. Endelea.
Nalo jina lolote alilokiita
Nalo jina lolote ambalo Adam aliita kila kiumbe hai
kila kiumbe hai likawa ndilo jina lake.
likawa ndilo jina lake. Mpaka hapo ni sawa. Mungu akimletea Adam kuku, Mungu ndani ya roho wake mtakatifu anajua huyu ni kuku. Adam anasema Mungu huyu ni kuku. Mungu anasema kweli Adam. Mungu akileta ndovu kwa Adam, ndani ya moyo wa Mungu anasema huyu ni ndovu. Adam anaangalia, anaangalia, anasema Mungu huyu ni ndovu. Mungu anasema kweli Adam, mwanangu Adam. Ilikuwa ni hivyo. Mungu akatambua kwamba mawazo ya Adam na mawazo ya Mungu yako kitu kimoja. Adam alikuwa na roho wa Mungu, alikuwa na mawazo ya Mungu. So tunaona Adam katika Mwanzo 2 mstari wa 7, tunaona mwili ambao watokana na mavumbi, na tunaona nafsi, na mstari wa 19 na 20 tunaona Adam yuko na roho ya Mungu. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hivyo ndo Mungu alisema akimuumba Adam, alisema tumuumbe huyu Adam kwa mfano. Mfano wa Mungu ni mtakatifu, mwenye haki na mkamilifu. Akimuumba Adam, Adam anaumbwa katika ukamilifu, utakatifu na haki ya Mungu na ukamilifu wa Mungu. So Adam alikuwa mtakatifu. Adam alikuwa na roho wa Mungu. Ndio maana yale ambayo yako kwa roho wa Mungu, mind ya Mungu, Adam anasema vile vile. So paka hapo tunaona mwanadamu ambaye yuko sawa na Mungu, mwanadamu ambaye anaenda mbinguni, mwanadamu ambaye ni mtoto wa Mungu ambaye ni Adam, yuko na vitu vitatu. Yuko na mwili, yuko na nafsi na yuko na roho. Andiko lingine ambalo ni Mwanzo 1 mstari wa 26 na 27, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Naweza lisoma, tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mwanzo 1 mstari wa 26,
Mwanzo 1 mstari wa 26,
ndipo Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu,
ndipo Mungu akasema tufanye mtu basi kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
kwa sura yetu, wakatawale juu ya samaki wa baharini
wakatawale juu ya samaki wa baharini na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote
na ndege wa angani, juu ya mifugo, juu ya dunia yote na juu ya viumbe vyote watambaao
na juu ya viumbe vyote vitambaavyo juu ya nchi.
juu ya nchi.
Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, tumfanye mtu atakayefanana na yeye mwenyewe, tumfanye mtu kwa sura, kwa sura. Mungu ni mtakatifu, Adam ni mtakatifu kwa sababu yuko na roho wa Mungu. So mtu ambaye anaenda paradiso, nafsi ambayo inaenda paradiso iko na roho wa Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tukijua hivyo, tuangalie kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 16 na 17.
Mwanzo 2 mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akamwambia,
uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani.
Adam, uko huru kula mti wowote katika uko huru kula mti wowote katika bustani.
Uko huru kula matunda ya mti wowote
Uko huru kula matunda ya mti wowote katika bustani.
katika bustani, lakini kamwe usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Lakini kamwe, Mungu anampa Adam onyo, usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya,
Lakini kamwe usile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, kwa maana Adam siku utakapokula matunda ya mti huo hakika utakufa.
maana siku utakapokula matunda yake hakika utakufa.
Tuwe makini kabisa. Kumbuka tunaangalia ni nafsi iliyokufa. So Adam yuko na mwili, yuko na nafsi, yuko na roho. Mungu anampatia Adam amri. Anaambia Adam, kuna miti yote ya bustani unaweza kula, matunda yote ya mti wa bustani unaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Adamu usile. Ile siku utakapokufa, uone kifo kinaanzia wapi? Ile siku Adamu utakapokufa, Mungu anamwambia utakapokula, anaambia hakika utakufa. Mungu anamwambia Adamu, ukichukua ukinyosha mkono wako kwa mti, matunda ya ujuzi wa mema na mabaya, kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Adamu kila, hapo ndio nafsi yako itakufa. Dhambi ni kwenda kinyume na neno la Mungu.
Nafsi itendayo dhambi, Ezekieli tafadhali 18 mstari wa 20. Mungu anamwambia Adam, Adam ukinyosha mkono wako, Adam ukila mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Adam utakufa. Basi hapa ndio kifo kinaanzia. Wapendwa, hapa ndio nafsi ya Adam ikifa, nafsi ya Adam ikifa, hapo ndio mwanzo wa nafsi yako pia itakufa. So nafsi yako haitakufa ukizaliwa. Nafsi yako itakufa ukiwa ndani ya Adam. Nafsi ya Adam ikifa kwa kutenda dhambi, hesabu nafsi yako imekufa pia. Ndio maana kuna chochote ambacho chaweza kutoka kwako, chaweza kutoka kwangu, ili tuweze kupokea wokovu kutoka kwa Mungu. Hakuna chochote, hakuna andiko, hakuna damu, hakuna kukiri inaweza toka kwangu ama kwa nafsi yangu mimi mwenyewe ipate kuniokoa, kwa sababu tukiona Adam akifa kwa kwenda kinyume na neno la Mungu, basi inamaanisha hapo ndio kifo kitaanza. Kifo cha nafsi kitaanzia hapo, na nafsi yako itakufa mahali Adam ataenda kinyume na neno la Mungu. Nafsi yangu pia itakufa mahali Adam atanyosha mkono, atapokea matunda ama tunda la ujuzi wa mema na mabaya, alafu akila, Adam akila, nafsi yake ikifa, yangu imekufa. Adam akila, nafsi yake ikifa, yako imekufa. Hapo ndio mwanzo wa kufa kwa nafsi.
Ezekieli 18 mstari wa 20.
Ezekieli 18:20.
Roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi,
ndiyo itakayokufa.
mpaka hapo ni sawa, sehemu ya A, ndiyo itakayokufa. Rejelea tena tafadhali.
Ezekieli 18 mstari wa 20.
Ezekieli 18 mstari wa 20.
Roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi
ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa. Hiyo ni sawa na nafsi. Nafsi inachukua sehemu pia ya roho. So nafsi inayotenda dhambi, roho inayotenda dhambi, Mungu anasema ndiyo itakayokufa. Kumbuka Adam yuko na mwili, Adam yuko na nafsi ambayo haijakufa, Adam yuko na roho wa Mungu. Mungu anamwambia Adam, usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ile siku utakapokula basi Adam utakufa. Adam utakufa. Tumesoma kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 20. Nafsi itakayotenda dhambi ndiyo itakayokufa. Kutenda dhambi ni nini? Kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza Yohana 1, waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4. Adam akivunja hiyo amri ya Mungu, basi nafsi yake itakufa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 4. Kila mtu atendaye dhambi afanye uasi,
Kila mtu atendaye dhambi, Mungu anasema kila mtu atendaye dhambi amefanya uasi.
kwa kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa dhambi ni uasi. Uasi ni kwenda kinyume na neno la Mungu. Uasi ni kwenda kinyume na neno la Mungu. So neno, maandiko yanasema Adam akienda kinyume na neno la Mungu, neno ni usile mti wa ujuzi wa mema na mabaya, usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Adam akila, Adam atakufa. Kwanza nafsi yake itakufa, pili atakufa kiroho. Roho wa Mungu atavuka, Roho wa Mungu atatoka kwa Adamu. Roho wa Mungu atatoka kwa Adam. Sasa tuangalie Mwanzo 3 mstari wa 6. Mwanzo 3 mstari wa 6. Dhambi ni kwenda kinyume na amri ya Mungu. Adam amepewa amri, akiivunja nafsi yako itakufa, akiivunja nafsi yake itakufa. Hapo ndio mauti yako ya nafsi na yangu yameanzia. Za kusoma tafadhali.
Mwanzo 3 mstari wa 6.
Mwanzo 3 mstari wa 6.
Mwanamke alipoona ya kuwa
Mwanamke alipoona ya kuwa
tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula
tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho,
na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima,
tena linatamanika kwa kujipatia hekima,
basi akachuma katika matunda yake
mwanamke akanyosha mkono kwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, akachuna.
akala.
Mwanamke akala, akanyosha mkono wake akampatia mumewe ambaye ni Adam aliyekuwa pamoja naye, naye Adam pia akala.
Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala.
Adam alipokula tu, Adam ameenda kinyume na neno la Mungu. Nafsi ya Adam, wapendwa, nafsi ya Adam ilikufa. Hapo ndio nafsi yangu mimi pia ilikufa. Hapo ndio nafsi yako ilikufa. Immediately alipokula tu pa, wakati ule ule punde alipokula tu pa, Adam nafsi yake ilikufa. Kifo ni nini? Kifo ni mwili kutengwa na nafsi.
Adam alipokula tu tayari siku yake ya kufa ilikuwa imeanza. Namba zake zikaanza kuhesabiwa, miaka yake ikaanza kuhesabika sasa, hii miaka inaenda kuisha. Alipokula tu alikuwa ishi milele, lakini alipokula tu siku yake ya kufa, date, tarehe yake ya kufa ikawa iko tayari. Ataishi. Alafu nafsi, kuna siku Adam atalala, nafsi itachana na mwili. Iko ni kifo. Na kifo chengine ambacho tutakiona, Adam mara kwanza alikuwa ana roho wa Mungu. Alikuwa uchi na mke wake, lakini walikuwa hawaoni uchi wao. Lakini kwa sababu sasa wameenda kinyume na neno la Mungu, kitu ambacho Mungu anasema ni Adam atakufa. Na kufa vipi tena? Adam anakufa kiroho. Yule roho wa Mungu sasa ataondoka kwa Adam. Roho wa Mungu haondoki Adam akiishi. Roho wa Mungu anaondoka immediately. Licha ya kuwa nafsi yake itatoka baadaye na tarehe yake ya kufa ndio itakuwa sasa imepangwa na ameipanga yeye mwenyewe kwa kutokutii. Lakini kufa kwa roho, kutoka kwa roho wa Mungu ni immediately. Adam akabaki na vitu viwili. Adam akabaki na mwili, Adam akabaki na nafsi. Na sasa hii nafsi ilikuwa ishi milele. Sasa akiwa na roho wa Mungu, sasa roho wa Mungu hana roho wa Mungu. Roho wa Mungu ametoka immediately. Hana roho wa Mungu. Sasa ako na nafsi ambayo hii nafsi iko na tarehe sasa ya kuondoka. So muda si mrefu ataishi maisha marefu 90 na 30, alafu ikifika maisha hayo, hino nafsi itaachana na mwili. Yale ambayo Mungu alikuwa anamwambia kwa bustani ya Edeni yatatimia. Lakini immediately Adam alikufa. Alikufaje? Acha tuangalie kifo cha nafsi yake. Tuangalie kitabu cha Mwanzo 5. Mwanzo 5. Mwanzo 5 mstari ni wa 5. Mwanzo 5 mstari ni wa 5.
Mwanzo 5 mstari wa 5. Adamu aliishi jumla ya miaka 930
Adamu aliishi jumla ya miaka 930 ndipo akafa.
ndipo akafa.
So hapo ndio mwili wa Adam uliachana na nafsi. Mungu alimwambia Adam, ukila, ukienda kinyume na neno la Mungu, ukienda kinyume na amri ya Mungu, Adam utakufa. Kweli Adam alikufa kimwili, alikuwa ishi milele, lakini Adam alikufa kimwili. Hivyo ndio Mungu anatuonyesha. Alikufa na 930 years. Adam alikufa. So ndio maana mpaka leo tuko na kifo sisi. Ndio maana leo kuna sehemu inatengwa inaitwa makaburini. Kwa nini? Adam alipokufa bustani mwa Edeni, alipoenda kinyume na neno la Mungu, basi kila nafsi ikapokea mauti, nafsi yako ikapokea mauti. Kifo chengine ambacho Adam alikufa, acha tuangalie Mwanzo 2 mstari wa 25. Alikufa kiroho, alikufa immediately. Naweza kusoma tafadhali?
Mwanzo 2 mstari wa 25. Adamu na mkewe wote wawili walikuwa uchi,
Adamu na mkewe wote wawili walikuwa uchi, wala Adam na mkewe hawakuona aibu, kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani yao.
wala hawakuona aibu.
Walikuwa na mwili, walikuwa na nafsi na walikuwa na roho. Roho wa Mungu alikuwa amewafinika. Neema ilikuwa imewafinika uchi wao. Neema ilikuwa imewastiri. Walikuwa hawajui mema na wala mabaya. Lakini Mungu anasema walipokula. Mwanzo 3 mstari wa 7, nini ilifanyika?
Mwanzo 3 mstari wa 7. Ndipo macho yao wote wawili yakafumbuliwa,
Walipokula, Adam alipokula, Mungu anasema macho yao wote wawili yakafumbuliwa
wakajiona kwamba walikuwa uchi.
wakajiona kwamba walikuwa uchi,
Hivyo wakashona majani ya mti
hivyo wakashona majani ya mti
wakajifunika.
wakajifunika. Oh, kuna kitu kimetoka kwa Adam. Mara kwanza katika Mwanzo 2 mstari wa 25, wako uchi lakini hawaoni uchi wao kwa sababu wako na mwili, wako na nafsi na wako na roho wa Mungu. Baadaye walipoenda kinyume na neno la Mungu, basi twaona roho wa Mungu anatoka. Hii ni mauti. Roho wa Mungu akitoka kwa mwanadamu inamaanisha mwanadamu sasa hana roho wa Mungu. Mwanadamu ni nafsi iliyokufa. Mwanadamu ni nafsi iliyokufa. Licha ya kuwa yuko hai anatembea, lakini mbele za Bwana huyu ni mtu amekufa.
Ni nafsi iliyokufa. Hapo ndio tulikufa. Hapo ndio nafsi yako ilikufa. Hapo ndio nafsi yangu ilikufa. Hayo ndio Mungu anataka nizidi kuyaona. Hapo ndio ulirithi mauti, hapo ndio nafsi ilikufa. Na nafsi iliyokufa haisikii neno la Mungu. Nafsi iliyokufa haitamani mambo ya Mungu. Nafsi iliyokufa haina Mungu na haina Kristo. Yaani hapo bustani ya Edeni, hiyo ndio asili yako na asili yangu. Nafsi imekufa haina Mungu. Haina Mungu, haina Yesu Kristo. Wewe unafikiri mtu anakaa vipi? Mtu akifa anaingia jehanamu kwa sababu hana Mungu. Hapo ndio deadness. Hapo ndio deadness yetu ilianza. Hapo ndio ufu wetu ulianzia pale bustani mwa Edeni. Warumi 5 mstari wa 12. Hayo mauti ya kufa kwa mwili kuachana na roho ama mwili kuachana na nafsi, sisi tukarithi. Sisi tukarithi. Na pia mauti mengine tulirithi kutoka kwa Adam ni ziwa la moto. Adam ameasi, roho wa Mungu ametoka, yuko uchi. Sisi tuko uchi pia. Next, hiyo mauti tumerithi. Next, Adam ataishi miaka 930 akaishi, alafu nafsi ikatengana na mwili. So mauti mawili tumerithi kwa Adam. Mauti mawili umerithi kutoka kwa Adam. Ya kwanza, mimi nafsi yangu imekufa. Ya pili, nimetengwa na roho wa Mungu. Hiyo ndio tulipokea kwa Adam. Tulipokea dhambi na tukapokea mauti. Mauti iweke katika grupu mbili, iweke kwa kundi mbili mauti tafadhali. Mauti ya kwanza ni ile Adam ataishi alafu miaka 90 na 30, 930 atakufa. Mauti ya pili ni kwamba hakuna Mungu ndani ya nafsi ya Adamu na nafsi yetu, kuna dhambi. Sasa inamaanisha mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. So mauti ya pili ni kwamba hatuzaliwi na Roho wa Mungu na twapaswa kuzaliwa kuingia katika ziwa la moto. Mauti ya pili. So haya ni mauti mawili tulirithi kutoka kwa Adamu. Warumi inaeleza hivyo, Warumi 5 mstari wa 12 tafadhali.
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni
Kwa hiyo kama vile dhambi, Mungu anasema dhambi iliingia ulimwenguni. Ulimwengu ni moyo wa Adam, ulimwengu ni moyo wako. Kama venye dhambi ilivyoingia kwa moyo wa Adam, venye dhambi pia iliingia kwa moyo wako
kupitia mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikawafikia watu wote,
kupitia mtu mmoja, na kupitia dhambi hii mauti ikafikia watu wote,
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia ulimwenguni
Kwa hiyo kama vile dhambi ilivyoingia kwa moyo wako na moyo wangu kupitia kwa mtu mmoja ambaye ni Adamu,
kupitia kwa mtu mmoja, na kupitia dhambi hii
na kupitia kwa dhambi hii ambayo imeingia ndani ya mioyo yetu,
mauti ikawafikia watu wote,
Mungu anasema mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
So mauti ilitufikia sisi sote. Dhambi ilitufikia kutoka kwa Adamu, dhambi ilikufikia. Ndio maana maisha yako, maisha yangu huko nyuma yalikuwa tu ni maisha tu ya kupenda anasa. Huenda bado wengine wako katika toba, ni sawa, lakini ukichunguza maisha yako ilikuwa hautaki chochote na Mungu, wataka tu uendelee kufanya uchafu. Ni kwa sababu nafsi iliyokufa haitaki mambo ya, haitaki nuru, haitaki uzima ambaye ni Yesu Kristo, haitaki. So hivyo ndio Mungu anasema nafsi yako imekufa. Nafsi imekufa itatoa nini kizuri? Nafsi imekufa itoi kitu kizuri. Nafsi imekufa ni sawa na kitu kimeoza, kitu kimeoza hakiwezi toa kitu kingine kizuri. Ni sawa na maiti ambazo ziko mochari, zimeoza, haziwezi toa kitu kingine kizuri ila tu harufu na uchafu. Mungu anasema nafsi zetu ziko hivyo. Nafsi zetu ziko hivyo. Na zikuanza tulipotungwa mimba kwa bustani mwa Edeni, hapo Adam akiasi, dhambi inaingia kwa ulimwengu na mauti yanaingia. Mauti mawili, mauti ya kufa kwa nafsi, a dead soul. Tuko na a dead soul, nafsi iliyokufa. Alafu pia wangojewa na ngojewa, siku zetu zifike pa mwili iachane na nafsi, iwe ni mauti. So wanadamu wakizaliwa wanazaliwa tu na mwili na nafsi, mwili na uhai. Wanazaliwa na mavumbi na uhai.
Wanazaliwa na mavumbi na wewe mwenyewe. So ni wewe alafu na mavumbi mkaekwa pamoja, ndio mwanadamu anazaliwa hivi. Nafsi yake imekufa. So mtu hawezi fanya chochote kwa sababu yeye mwenyewe ndani ya hii nafsi kuna dhambi. Hii nafsi alafu imekufa, iko na dhambi na imekufa kwa dhambi. Na hii nafsi inafaa ingie katika ziwa la moto. So hii nafsi haiwezi toa chochote kizuri. A dead soul. Haiwezi toa chochote kizuri. Yeah. Ni sawa na mwanamke ambaye ametolewa womb, ametolewa kizazi, kimetolewa kabisa. Hawezi zaa. Hawezi. So haizi beba mtoto, hawezi. Ni sawa na mimi na wewe. Hatuwezi kubeba haki, hatuwezi kutenda haki ndani ya nafsini mwetu ikiwa hatujazaliwa mara ya pili. Hatuwezi. Yaani haiwezi. Haiwezi. Na hakuna hata mtu mmoja kuanzia Biblia ianze na Adamu mpaka mwisho wa Biblia Ufunuo, hakuna hata mtu mmoja aliyekufa katika dhambi amewahi kutoa kitu kizuri Mungu akapokea. Maanake a dead soul ni imekufa, haiwezi toa kitu kizuri. Hivyo ndo Mungu ananionyesha moyo wangu na anakuonyesha moyo wako, ili usitegemee nafsi yako, usijitegemee. Nafsi ni wewe, nafsi ni mtu anaongea, ili usijitegemee ama nisitafute chochote ambacho kinatokana na mimi kuhusiana na maslaha ya wokovu, ila vyote vinavyotokana na Mungu, na ni kwa imani na matunda yataonekana. Nafsi yangu, nafsi yako mpaka sasa imekufa katika dhambi. Zaburi 51 mstari wa 5. So tukizaliwa sasa, tukitoka tumboni tayari sisi tuko na dhambi na tumebeba mauti, tumebeba mauti mawili. Tumezaliwa bila roho wa Mungu, mauti ya kwanza. Mauti ya pili ni kwamba kuna siku, kuna tarehe, mimi na wewe, mwili na nafsi zitaachana. Naweza kusoma tafadhali?
Zaburi 51 mstari wa 5.
Zaburi 51 mstari wa 5.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
mwenye dhambi tangu nilipotungwa kwa mama yangu.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa kwa mama yangu.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu. Namaanisha hata kabla mwili utengezwe ndani ya tumbo, hiyo mbegu, hiyo sperm, Mungu anasema wewe ukiwa sperm, mimi nikiwa sperm, ile mbegu, Mungu anasema tayari we ni mwenye dhambi. So dhambi inabebwa kwa nafsi. Dhambi inabebwa kwa nafsi. Maana yake hata bila mwili, Mungu anasema tangu tumboni, tangu tumboni sisi ni mbegu ya dhambi. Tangu tumboni uko na dhambi. Inamaanisha dhambi yako iko kwa nafsi. Dhambi yangu iko kwa nafsi. Dhambi iko kwa nafsi. Ni sawa na damu. Hawezi tenga damu kwa mwili, iko ndani. Hawezi tenga kabila. Hawezi tenga kabila, kabila iko ndani ya damu. Mungu anasema dhambi iko ndani ya nafsi. Waweza kuitoaje? Waweza kuishughulikiaje? Nafsi imekufa, hii nafsi imekufa. Ndani yake kuna dhambi, ndani yake kuna uovu, ndani yake hakuna roho wa Mungu. Nini inaweza toka kwa kitu ambacho kimekufa? A dead soul. Ndio maana haiwezekani kabisa kwa mwanadamu apate wokovu kwa njia yake yeye mwenyewe. Haiwezekani. Lazima neno la Mungu livivie hiyo nafsi iliyokufa. Lazima neno la Mungu litengeze uhai ndani yake ndio aweze kuishi. So naweza angalia pia 58 Zaburi mstari wa 3. 58 Zaburi mstari wa 3 tafadhali.
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao,
Mungu anasema wewe na mimi twaitwa waovu. Kabla hata uitwe jina lako, kabla uitwe jina lako ile unaitwa pengine Peter, pengine Mary, pengine Sipora, pengine Ann, pengine Dorcas, pengine Joseph. Kabla uitwe hilo jina, Mungu tayari alikuwa ashakupatia jina. Waovu. Wewe ni muovu. Mimi ni muovu. Kabla niitwe jina langu, mimi nilipewa jina ambao ni muovu. Wewe ni muovu. Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni. Endelea tafadhali.
waovu ni Wapotovu tangu kuzaliwa kwao,
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao,
toka tumboni mwa mama zao
toka tumboni mwa mama zao.
ni wakaidi na usema uongo.
Mungu anasema toka tumboni wewe ni mkaidi na wewe unasema uongo, toka tumboni. Ni kwa sababu dhambi imebebwa kwa nafsi. Dhambi iko ndani ya damu yako. Dhambi iko ndani ya damu yako. Mauti yako ndani ya damu yako. Mauti yako ndani ya damu yangu. Dhambi iko ndani ya damu yangu. Ni vile vile wewe pia unasikia dhambi iko ndani ya damu yako. Ndio maana mtoto mdogo hata ukimwona tayari anajua uongo, anajua kukataa, anajua kutukana, na hakuna mtu amemfundisha. Anajua hasira, anajua fitina. Saa zingine mama akitaka kumpiga anakimbia kwa baba, anajaribu kugonganisha. Alafu baba anamkimbilia, anamkumbatia. Alafu mama akija kumpiga, baba inabidi amwangalie yule mama na macho. Mtoto anaeka fitina pale. Baba saa nyingine pia akitaka kumpiga, akikimbia kwa mama, baba akija pale, lile jicho ambalo mama atamwangalia yule baba alitakuwa la kawaida. Hata kama atampiga lakini itakuwa na so mtoto wako na fitina wa watoto. Hawakubali mama kweli nimekosa nichape. Hawasemi hivyo. Hawasemi kweli nimeona makosa yangu mama nichape. Unajua nikikimbia pale kwa baba basi kuna usalama. Na baba saa ile pia anakataa, anasema hapana, umemchapa sana huyu mtoto, anamweka kando. Basi mtoto anaona hivyo. Akikosa anakimbia kwa baba. Hii yote ni fitina. Mama anamwambia sasa wewe mtoto wako utamharibu. Baba anasema hapana, bado ni mdogo. Basi kunakuwa na maneno pale. Nani ameleta maneno? Huyu mtoto wa mwaka mmoja ama miaka miwili. Ya watoto wako na fitina tayari. Iko kwa damu, anajua nikikimbia kwa baba, huyu mama hataweza kufanya chochote. Baba atamzuia mama na watakosana. Anajua watapigana, na wengine pia wanapigana. Wanapigana kabisa, wanashinda kuelewa ni nini. Eti anataka kupiga mtoto. Mtoto amekosa, wamepigana kweli. Na inakuwa hivyo, mama anakuwa na jicho baya kwa huyu mtoto sasa. Na baba anakuwa anamwangalia mama ni jicho gani ako nalo kwa huyu mtoto. Hata huenda mtoto amekosa, akichapwa na ni yake achapwe, lakini baba atakuwa na moyo wewe wamuone huyu mtoto kwa sababu ya ile ambayo ilifanyika huko. So kuna vitu ambavyo hawa watoto wanafanya. Na yote Mungu anasema dhambi iko ndani ya damu. Huyu mtoto hana roho wa Mungu. Huyu mtoto nafsi yake imekufa kwa dhambi. Ndio hivyo nyumba nyingi zinagongana. Mimi niko kwa mtihani huo tayari. Lakini kwa sababu naelewa na Mungu ananionyesha, naona kuna kitu hapa kinaendelea. Namsukuma huko atandikwe kidogo alafu namleta. Ya, lakini huko nyuma alikuwa nazuia. Lakini Mungu akanionyesha hapana, kuna kitu ambaye afaa uelewe. Yakawa na maneno pale ndani ya nyumba. Sawa sawa, ni maneno ambao yako na tunaishi nayo. So Mungu anatuonyesha uovu ambao uko ndani ya damu ya mtoto, ambao ni damu yangu, ambao ni damu yako. So ujue huo ufu wa nafsi yako, huo ufu ndio usiwahi kutegemea chochote kutoka kwa nafsi yako. Usiwahi. Yaani nilete tu moyo wangu, nafsi iliyokufa hii imekufa kwa dhambi na makosa, hii hafai iende jehanamu, haina roho wa Mungu. Naja tu sasa kwa neno lako Bwana. Nataka nikutane na Bwana kupitia maandiko. Mungu afanye ushuhuda katika moyo wako. Hiyo tu, usiweke chochote katika nafsi yako. Wako watu wamebarikiwa wanapitia theology kwanza, na shida ni hawajaokolewa kwa wokovu wa kibibilia. Wanapitia theolojia alafu wanakuwa na maandiko. Mimi pia nilikuwa hivyo hivyo katika wokovu ambao ni wa mdomo lakini matendo ni machafu. Unakuta maandiko yanakuwa, kichwa kinakuwa kikubwa kama changu kilikuwa kikubwa sana katika maandiko. Ukipata andiko kichwa chaongezeka, chaongeza, kichwa kinakuwa kikubwa, lakini moyo unakuwa mdogo, moyo umekufa. Kichwa kinakuwa kikubwa kweli, maandiko mingi sana. Ya, maandiko mingi sana. Ya, kichwa kinakuwa kikubwa kama changu kilikuwa kikubwa sana. Alafu hii kichwa kikiwa kikubwa ni maandiko yamejaa. Lakini moyo ni mdogo, moyo unazidi kuwa mdogo. Nafsi imekufa, kichwa ni kikubwa. Ndio ajipata niko na maandiko nilikuwa nafundisha, lakini mwenyewe nilikuwa kwa dhambi za uzinzi, dhambi za hasira, dhambi za kutoheshimu wazazi na watukana, Naendelea na nasema nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana, na akija leo naenda naye mbinguni, niko na kitambulisho. Kitambulisho ni wapi? Waibrania 10:10. Kwa damu ya Yesu Kristo nimekuwa mtakatifu. Wakolosai 1:22. Kichwa kilikuwa kimefura maandiko, kiburi ambao hata huwezi kusema, hauwezi kupima. Mtu alikuwa amekufa kwa dhambi, nafsi imekufa, na nikifa wakati huo naelekea jehanamu. Lakini mafundisho ndo alikuwa na shida. Na sasa kuna watu bado wanaendelea na hiyo injili. Wana uzinzi, wana usherati, madiko ndo wanakimbia na madikonesi wa wengine, wanakuja Mombasa wanashiriki tendo la ndoa, na bado kule kanisani wanatambulika kama watakatifu ndani ya Kristo Yesu. Uchafu mkubwa huo. Uchafu mkubwa. Malecturers hao ambao wanatufundisha walikuwa pia wamelewa, lakini vitabu wako navyo, vichwa vikubwa vimejaa maandiko, lakini mioyo midogo midogo midogo. Kwa sababu gani? Hawajatambua mioyo yao imekufa. Hata elimu, hata andiko unalolijua katika kichwa haliwezi kukufanya uokolewe. Nafsi yako imekufa. Ni kila kitu kitoke huko mbinguni kiingie katika nafsi yako, na nafsi yangu ndio ihuishwe. Haitatoka na wewe kabisa, hauna uhai. Nitoke huko juu ingie katika moyo wako uhuishwe. Haitokani na wewe. Wewe umekufa, mimi nimekufa. Haitokani na wewe chochote. Toba ni ya huzuni ya kiungu, ni ya Mungu. Inaitwa godly sorrow, ni ya Mungu. Toba Mungu anapatiana. Imani Mungu anapatiana. Wokovu ni Mungu anapatiana. Utapatiana nini? Hakuna. Niniweke moyo wangu kweli, hii nafsi imekufa. Hata vitabu ambavyo navijua vyote ni hesabu mavi, kwa sababu ni nafsi iliyokufa. Haijawahi toa matunda ya haki, haijawahi. Haijawahi. Shida ni nafsi. Nilipotambua hivyo kweli, Mungu alinipatia huzuni ya kiungu, akanipatia toba kutambua dhambi, na akanigeuza kutoka kwa dhambi, akanipatia imani, na nikaamini kazi ya Kristo upya bila maandiko yoyote. Sasa ni kazi imefanyika, kazi imefanyika, kazi imefanyika. Wenda andiko moja. So wapendwa, nafsi iliyokufa usiitegemee, haiwezi toa chochote, haiwezi. Ingekuwa inaweza, Yesu angekuwa msalabani. Haiwezi. Deadness, deadness ya our soul. Tukiangalia kitabu cha Waefeso 2, Waefeso 2 mstari wa kwanza, Waefeso 2 mstari ni wa kwanza
Waefeso 2 mstari ni wa kwanza. Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu.
mpaka hapo sawa, rejelea tena.
Kwa habari zenu
Kwa habari zenu
mlikuwa wafu
mlikuwa wafu.
katika makosa
Wewe Mungu anasema, mimi Mungu anasema, sisi ni wafu katika makosa na dhambi zenu.
na dhambi zenu.
Yaani umekufa kwa dhambi na umekufa kwa makosa. Je, unajua hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha nini? Umekufa kwa dhambi na umekufa kwa makosa. Hii inamaanisha, ona kama venye mlevi amekufa kwa ulevi. Yaani amekufa kabisa, yaani analewa, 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 akiamka ni pombe, akilala ni pombe, akiota ni pombe. Huyu mlevi amekufa katika hiyo pombe. So Mungu akisema umekufa katika dhambi zako na dhambi zangu, inamaanisha nimekufa katika uzinzi, nimekufa kwa usherati, nimekufa kwa chuki, nimekufa kwa masengenyo, nimekufa kwa faraka, yaani nimekufa katika hayo matendo ya dhambi. Umekufa kwa uovu. Nimekufa kwa dhambi. Dhambi ni ile ya Adam, tulirithi kutoka kwa Adam. Tukiwa viunoni vya Adam, tumerithi, tumekufa kwa hiyo dhambi. Tumekufa kwa sababu ya makosa yenu. So kufa kwa makosa inamaanisha hakuna tendo lolote zuri unaweza tenda. Yaani wewe ni makosa, yaani umekufa kwa makosa, ni makosa, makosa, makosa. Makosa, makosa, utafanya makosa mpaka mwisho wako. Nafsi iliyokufa haiwezi toa chochote. Ni sawa na shamba, usipande kitu, usipande chochote, hakuna kitu kitazaliwa. Hili shamba limekufa, hakuna mbegu yoyote itamea, hakuna mimea yoyote itamea, itakaa hivyo. So ni hivyo hivyo na moyo wangu na moyo wako. Nafsi imekufa, tafadhali elewa, nafsi iliyokufa haiwezi kutoa chochote. Kitu ambacho inaweza kutoa ni uchafu na uchafu na uchafu kuendelea. So ni kulilia tu rehema za Mungu, na kila Kila kitu ambacho utapewa kwa ajili ya wokovu wako haitatoka kwako, haitatoka kwangu, mimi sitatengeza, wewe hautatengeza. Ni wakati utakuwa unasikia neno, Mungu anakupatia huzuni tu na hujui inatoka wapi, unahisi huzuni tu kwa moyo wako, hiyo ni ya Mungu. Unahisi uchungu na hasira ya kugeuka kutoka kwa hizo dhambi, hiyo ni toba, na Mungu anakupatia imani na unahisi sasa hizi dhambi nimetengwa nazo, nahisi sasa, nahisi niko na, nikisikia neno nahisi kuna kitu Mungu alifanya kupitia Kristo Yesu. Hiyo ndio imani Mungu amekupatia na unaiamini na unabaki nayo, na maisha yako yanabadilika kweli, matunda ya Kristo yanaonekana. So Mungu anasema tulikufa. Rejelea tena tafadhali.
Kwa habari zenu
Kwa habari zenu
mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu.
mulikuwa wafu, mulikuwa wafu katika dhambi na makosa yenu. Hivyo ndo Mungu amesema. Hiyo ndio kipimo Mungu ameniwekea na amekuwekea. Hiyo ndio kipimo. So Mungu akiniambia nafsi yako imekufa kwa dhambi, nitategemea nini kwa nafsi itoke kizuri? Hakuna. Nafsi imekufa, haina Mungu. Nafsi imekufa, yangoja ziwa la moto, mauti ya pili. Hivyo ndio Mungu anasema. So nafsi yangu imekufa ni kwa sababu gani? Haina Mungu. Nafsi yako imekufa kwa sababu gani? Haina Mungu. Nafsi yako imekufa kwa sababu ukifa ikitengana utaingia kwa ziwa la moto, mauti ya pili. So hiyo ndio nafsi yangu, hiyo ndio nafsi yako. Nini kizuri nitategemea? Ila tu kumlilia Bwana kutoka kwa kina cha nafsi, nikiwa sina chochote. Yesu Kristo alisema kwamba heri walio maskini wa roho. Maskini wa roho ni yule mtu ametambua deadness of his soul. Soul deadness, hii nafsi yangu imekufa. Poor in spirit, for they shall inherit the kingdom of God. Poor in spirit ni kwamba nafsi yangu nimeona imekufa hii, sitegemei tena, mimi ni maskini, naja kwa Mungu bila chochote kile, bila chochote kile, kwa sababu nafsi yangu imekufa. Natumai ni katika Mathayo 5 mstari wa 3. Natumai, lakini unaweza angalia yoyote. Nafsi iliyokufa, mimi nafanywa uchi, nafanywa maskini, nafanywa maskini, nione Mungu nafsi yangu imekufa, mimi nafsi yangu ni ya kuingia katika ziwa la moto, naja mbele za Bwana sina chochote Bwana, nina nini mimi? Sina kitu Bwana. Umeipata?
Mathayo 5 mstari wa 3.
Mathayo 5 mstari ni wa 3.
Heri walio maskini wa roho,
Heri walio maskini wa roho,
maana ufalme wa mbinguni ni wao.
maana Mungu anasema ufalme wa mbinguni ni wao. Ni watu gani? Wale ambao ni maskini katika roho yao. Rudi Ezekieli tafadhali. Mali tulikuwa Waefeso, mali tulikuwa. Mungu anasema walio maskini kwa roho zao. Roho ni mojawapo na nafsi. Heri walio maskini katika nafsi zao, katika roho zao. Maana yake ule ufalme wa mbinguni Yesu Kristo anasema ni hao, ni wao. So paka nione, nitaona vipi? Ni vipi nitafanywa maskini wa roho? Mungu anionyeshe x-ray ya moyo wangu na nafsi yangu kupitia neno lake. Anionyeshe huyu ndio wewe. Hii nafsi ndio iko na dhambi na ndio iko na mauti na imekufa, ina Mungu na itaingia jehanamu. Waefeso 2 mstari wa kwanza.
Waefeso 2 mstari wa 1. Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu.
Kwa habari zenu, Mungu anasema tulikuwa wafu kwa dhambi na makosa.
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu.
Kwa habari zenu mulikuwa wafu kwa makosa na dhambi zenu. So nafsi yangu imekufa, nafsi yako imekufa. Hii yanifanya niwe maskini, nisijitegemee mimi, nisijitegemee mimi, niinue macho yangu mbinguni, nimlilie Bwana, nimlilie Bwana nikiwa na hiyo. Msiende na kitabu chochote mbele za Bwana. Nenda, atakupatia, atakupatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuangalie mstari wa 12. Hiyo hiyo
Waefeso 2 mstari wa 12.
Waefeso 2, tunaweza angalia 2 kwanza alafu tushuke 12. 2 pia itakuwa sawa. Waefeso 2 mstari wa 2 alafu tutaenda 12.
Waefeso 2 mstari wa Kianzia mstari wa kwanza.
Sawa.
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu
na dhambi zenu ambazo mliziendea, ambazo mlizitenda.
ambazo mliziendea, ambazo mlizitenda. Rejelea tena tafadhali.
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu
Kwa habari zenu mlikuwa wafu katika makosa na dhambi zenu ambazo mlizitenda mlipofuatisha namna ya ulimwengu huu
na za yule mtawala wa ufalme wa anga,
na za yule mtawala wa ufalme wa anga,
yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii.
yule roho atendaye kazi sasa ndani ya wale wasiotii, ndani ya wale wasiotii. Uko na Biblia ya Kizungu King James inaongea kuhusiana na children of wrath, sawa sawa, of disobedience, sawa. Ni watoto ambao wamezaliwa, watoto wamezaliwa katika asili ya kutotii, sawa. Hata usiende tu hapo ni sawa. Yaani umezaliwa kwa asili ya kutotii. Hiyo ndio Mungu ananiambia, nimezaliwa kwa asili ya kutotii, kwa sababu ile nafsi pale haisikii neno la Mungu, haisikii sauti ya Mungu, yajisikia yeye mwenyewe, najisikia mimi mwenyewe, sisikii sauti ya Mungu. Hivyo ndio Mungu anasema hiyo ndio asili mimi na wewe tulirithi kutoka kwa Adamu. Nafsi iliyokufa haisikii. So naweza angalia sasa mstari wa 12 wa Efeso 2, mstari ni wa 12.
Kumbukeni kwamba wakati ule mlikuwa mbali na Kristo,
Kumbukeni kwamba wakati ule mlikuwa mbali na Kristo, mkiwa mumetengwa
mkiwa mmetengwa kutoka jumuiya ya Israeli
kutoka jumuiya ya Israeli na mkiwa wageni
na mkiwa wageni katika yale maagano ya ahadi,
katika yale maagano ya ahadi,
nanyi mkiwa hamna tumaini
nanyi mkiwa hamuna tumaini wala Mungu duniani.
wala Mungu.
Rejelea tena tafadhali. Mungu anasema kumbukeni.
Kumbukeni kwamba wakati ule mlikuwa mbali na Kristo,
Kumbukeni kwamba wakati ule mulikuwa mbali, tulikuwa mbali na Kristo, hatukuwa na Kristo, sawa. Nafsi iliyokufa iko mbali na Kristo. Nafsi iliyokufa haina Kristo. Ya Kizungu inasema without Christ. Nafsi iliyokufa haina Kristo. So Mungu anataka nione zaidi hii nafsi kufa kwa dhambi inamaanisha nini? Inamaanisha haina Kristo. Inamaanisha haina Mungu. Hivyo ndo nafsi iliyokufa. Nafsi iliyokufa ni nafsi ambayo haina Mungu, ni nafsi ambayo haina Kristo. So nafsi ambayo haina Mungu, haina Kristo, iko na nini? Iko na dhambi, iko na maovu, iko na mtu ambaye anaiongoza ambaye ni roho mchafu, ambaye ni ibilisi shetani. Ndio maana wenye dhambi stori zao ni za kushangaza. Utashangaa zile utasikia. Utashangaa mke na mume wamezozana, mume anaenda anaua bibi, anaua watoto wawili watatu, alafu anajiua yeye. So washangaa, wengine hata wanaua alafu anamwaga petroli hapo akiwa ndani na watoto, alafu anachoma nyumba. Mambo ya kushangaza kabisa. Washindwa, hii iliendaje? Ilitokea vipi? Nafsi iliyokufa haina hofu ya chochote, shetani ndo anaitawala, ni puppet. Nafsi iliyokufa inakuwa kama puppet ya shetani. Wewe unakuwa kama puppetry. Puppetry ni kama sanamu ama vibonzo ama cartoon. Wapelekwa tu na shetani. Upelekwe na roho wa Mungu, wapelekwa na shetani. Wapelekwa tu, wapelekwa, wapelekwa. So hizi ni story ambazo za shangaza. Ukisikia hizo stories zinaogopesha. We mwenyewe washindwa nini inaendelea katika ulimwengu. Ni hivyo hivyo. Mwingine anafanya harusi na mbwa. Harusi kabisa na mbwa. Wengine wanafanya na wanyama tendo la ndoa na wanaishi naye, anakuwa mke wake na wanaishi naye. Sasa mimi sihitaji mwanadamu ako na akili, tutasumbuana. Mwambie mbona umekubali kuolewa na mbwa? Anasema mwanadamu ana akili, tutashindana. Mbwa ana akili, yuko tu pale. Shindo hii akili kweli imetoka wapi? Ni nafsi iliyokufa. Hivyo ndio shetani anaifanya. Mtu anakuwa puppet, anakuwa puppet.
Shetani anamchezea, anakupatia wazo tu kwa nafsi iliyokufa. Oa mbwa, mwanadamu utasumbuana naye, oa ng'ombe. Tafuta ng'ombe kweli, ng'ombe ni bora hata zaidi ya mwanadamu. Wamuoa ng'ombe na wafanya harusi, na kuna mtu atafungisha hiyo harusi. Huyo ndio mbwa mwingine pia, ama ng'ombe nyingine. So waangalie washindwa, tuelekea wapi? Mungu anasema ni nafsi zimekufa ndio itafanya hivyo, na mtu ajui kwamba shida kubwa ni nafsi yake imekufa, na nafsi yake haitii Mungu, na nafsi yake yaongozwa na shetani. Nafsi ambayo haina Kristo, nafsi ambayo haina Mungu iko na nini? Uchafu. Weza rejelea hilo andiko tafadhali, Waefeso 2 mstari wa 12.
Kumbukeni kwamba wakati ule mlikuwa mbali na Kristo,
Kumbukeni kwamba wakati ule mlikuwa mbali na Kristo,
mkiwa mmetengwa kutoka jumuiya ya Israeli
mkiwa mmetengwa kutoka jumuiya ya Israeli, na mkiwa wageni
na mkiwa wageni katika yale maagano ya ahadi,
katika yale maagano ya ahadi,
nanyi mkiwa hamna tumaini
nanyi mkiwa hamna tumaini wala Mungu.
wala Mungu duniani.
Hamna tumaini na hamna Mungu duniani. Hii ndio nafsi iliyokufa. Hii ndio nafsi iliyokufa. Haina Mungu, haina nafsi iliyokufa. Kifo chengine ambacho tutaangalia ni Ufunuo 21 mstari wa 8. Hiyo nafsi, mauti mengine ni Ufunuo 21 mstari wa 8. Hii nafsi inafaa ingie katika ziwa la moto. Hiyo ni mauti ya pili. So nafsi kama hii haiwezi toa chochote kizuri. Naweza kusoma tafadhali? Ufunuo 21 mstari wa 8, nafsi iliyokufa ni kifo gani hiki?
Ufunuo 21 mstari wa 8.
Ufunuo 21 mstari ni wa 8.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, wale ambao wanainamia sanamu ya Maria. Wewe ambao unainamia sanamu ya Maria, wewe pia uko hapo hapo, nafsi yako imekufa. Na kifo chengine Mungu anakuonesha ni hiki ambacho tunakisoma.
pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa, ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. So kuna mauti ya pili Mungu anazungumzia ambayo ni ziwa la moto. Mungu anasema mtu aliyekufa kwa dhambi, nafsi yake haina Mungu, nafsi yake haina Kristo. Mtu aliyekufa kwa dhambi pia amekufa, hana roho wa Mungu na ataingia katika ziwa la moto. Hivyo ndio Mungu anasema. So nafsi iliyokufa yatoa nini? Yatoa nini? Tuangalie Isaia tafadhali. Isaia 59 mstari wa kwanza. Isaia 59 mstari ni wa kwanza. Nafsi iliyokufa yatoa nini? Ndio nisitegemee nafsi iliyokufa. Nafsi iliyokufa sehemu yake ni jehanamu. Yatoa uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka. Nisitegemee hiyo. Hata tuzidi kuangalia
Isaia 59 mstari wa kwanza.
Isaia 59 mstari ni wa kwanza.
Hakika mkono wa Bwana si mfupi
Hakika mkono wa Bwana si mfupi
hata usiweze kuokoa,
hata usiweze kuokoa,
wala sikio lake si zito
wala sikio la Bwana si zito hata lisiweze kusikia.
hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu
Mungu anasema lakini maovu yenu,
yamewatenga,
maovu yetu yametutenga,
lakini maovu yenu yamewatenga nyinyi na Mungu wenu.
lakini maovu yetu yametutenga sisi na Mungu wetu.
Dhambi zenu zimewaficha nyinyi uso wake
Dhambi zetu zimeficha uso wa Mungu ili asisikie.
ili asisikie.
So Mungu hawezi kusikia chochote kwa nafsi iliyokufa. Endelea tafadhali.
Kwa maana mikono yenu imetiwa mawaa kwa damu,
Mungu anasema mikono yako na mikono yangu imetiwa mawaa kwa damu. So hata nikishika Biblia, nafsi imekufa, Mungu anaona mikono yangu. Mikono yangu, nikiinua mikono yangu, haleluya, Mungu anaona mikono imejaa damu. Nafsi imekufa, mikono imejaa damu. Endelea tafadhali.
na vidole vyenu kwa hatia.
Vidole, Mungu anasema hatia. So
Midomo yenu imenena uongo,
Mungu anasema midomo inanena uongo. Nafsi iliyokufa, mdomo unanena uongo.
nazo ndimi zenu zimenong'ona mambo maovu.
Na ndimi zetu zimenong'ona, kunong'oneza. Ndimi zetu zimenong'ona maovu.
Hivyo ndo Mungu anamuonyesha mwanadamu, hiyo ndio sura yako, hiyo ndio sura yangu. Nafsi yako imekufa, mdomo ni maovu, moyo ni muovu, mawazo ni maovu. Mungu mpaka anaficha uso. Mungu anaficha uso, anaficha uso kwa nini? Anaona uovu wako na uovu wangu. Nafsi iliyokufa iko hivyo. Endelea tafadhali.
Hakuna hata mmoja anayedai kwa haki,
Mungu anasema hakuna hata mmoja anayedai kwa haki. Hakuna haki katika nafsi iliyokufa.
hakuna hata mmoja anayetetea shauri yake kwa haki.
Hakuna hata mmoja anayetetea shauri ya Mungu kwa haki. Hakuna mtu anaishi maisha ya Mungu. Mungu anasema nafsi iliyokufa maisha yake ni hayo. Endelea tafadhali.
Wanategemea mabishano matupu
Wanategemea. Mungu anasema nafsi iliyokufa, kile kitu ambacho mwanadamu anategemea ni mabishano, mabishano matupu kama hayo tunasikia huko chini, mabishano ambayo hayana msingi, mabishano matupu tu, matupu tu,
na kusema uongo.
na kusema uongo. Endelea tafadhali.
Huchukua mimba ya magomvi,
Nafsi iliyokufa inachukua mimba. Nafsi inachukua mimba ya magomvi. Yaani kila wakati natafuta ugomvi, kila wakati. Nafsi iliyokufa, ukiona nafsi iko hivi, natafuta ugomvi kila wakati, natafuta makosa hapa niyachukue, alafu niamshe kwenda ugomvi. Hii nafsi imekufa. Hii nafsi imekufa. Hivyo ndio Mungu anasema nafsi iliyokufa yachukua mimba, mimba, mimba. Ugomvi ni dhambi moja ambayo inapeleka watu jehanamu katika Wagalatia 5 mstari wa 19. Ni dhambi inapeleka watu jehanamu. Magomvi. Mungu anasema nafsi iliyokufa yachukua mimba. Yachukua mimba ya ugomvi, yatafuta ground, yatafuta ground, yatafuta platform, yatafuta jukwaa ili kuwe na magomvi. Endelea.
huchukua mimba ya magomvi
Uchukua mimba ya magomvi na kuzaa, na kuzaa.
na kuzaa uovu.
Mimba ni ya uovu, mimba ni ya magomvi, alafu inazaa. Moyo ambao umekufa unazaa, unazaa maovu. So moyo wangu na moyo wako uliokufa kwa dhambi na makosa na kifo cha kutengwa na uhai wa Mungu, roho wa Mungu, na kifo cha kuingia katika ziwa la moto, na kifo ambacho tunangoja mwili utengane na roho, ambao tunafanya hiyo zoezi kila siku, kila wiki, pengine tukiwa na ndoto mahali mwili unalala alafu nafsi inatoka inaenda alafu inarudi. Then Mungu anasema hivyo hivyo, hiyo nafsi inachukua uovu, inazaa mimba, inapokea mimba ya uovu alafu inazaa uovu, mimba ya fitina, mimba ya uzinzi, ya usherati, alafu inazaa usherati. Hivyo ndio Mungu anasema. So nafsi iliyokufa iko hivyo. Itaingia paradiso kweli? Haiwezi kuingia paradiso. Endelea tafadhali.
Huangua mayai ya nyoka.
Isaia mstari wa 59, natumai umefika 6.
9:5.
Umefika 5. Naam.
Huangua mayai ya nyoka,
Uangua, waona nafsi iliyokufa uangua mayai ya nyoka. Mayai ya nyoka. Mwanadamu haezi, ukimwangalia mwanadamu kweli unaweza sema haezi za nyoka. Lakini Mungu anasema uangua mayai ni sawa na kuzaa. Ni sawa na mayai ya uzinzi, ya chuki, hasira, fitina, faraka, mayai ya uovu, alafu yanayoanguliwa ni nyoka anatolewa huko. Maovu. Mtu ambaye anazaa nyoka ni mtu gani? Hivyo ndo Mungu ana point out, ana point moyo uliokufa, ana point out, anafananisha na mayai ya nyoka ambayo yanaangua nyoka. Endelea tafadhali.
huangua mayai ya nyoka,
Uangua mayai ya nyoka. So ukitegemea hata juhudi zako kama Adamu alipojaribu kufunika uchi wake, hiyo juhudi zako ama zangu zitaangua nyoka, zitaangua uovu, zitaangua Ibilisi anaitwa jina lingine pia nyoka. So itaangua tu kazi za Ibilisi. Najaribu kufunika kazi za Ibilisi na kazi za Ibilisi. Ya, hivyo ndo Mungu anasema. Endelea.
huangua mayai ya nyoka wenye sumu kali na kutanda wavu wa buibui.
Uangua mayai ya nyoka wenye sumu kali na kutanda wavu wa buibui.
Yeyote alaye mayai yao
Yoyote alaye mayai yao, Mungu anasema atakufa.
atakufa. Na wakati mmoja
Yoyote atakayekula hayo mayai, chochote ambacho kinatokana kwa mwili wako, kwa nafsi yako, Mungu anaona si kizuri. Mtu yote akikipokea, huyo mtu atakufa. So hii nafsi yako inatoa nini? Mungu anasema inatoa tu mauti. Inatoa mauti, inatoa mauti. Na yoyote ambaye anaonja Njia zako ama anaonja chochote ambacho inatokana na nafsi yako. Mungu anafanisha ni kama mayai ya nyoka, mtu yote akionja anakufa. So Mungu anasema ndani ya nafsi yako kile kinatoka ni sumu. Ndani ya nafsi yako kile kinatoka ni sumu. Ndani ya nafsi yangu kile kinatoka ni sumu. Waweza tegemea sumu itoe utakatifu? Haiwezi. Mungu anasema ni sumu. Andiko lolote ambalo na cram nilishike, nilitumie katika wokovu, Mungu anasema hiyo ni sumu. Kwa sababu gani ni sumu? Hiyo nafsi ndio iko na shida, imekufa. Ndio maana Paulo aliita zile kazi zake zote nyuma, aliita mavi kwa sababu ilikuwa ni sumu. Mavi alihesabu mavi. Maana ilikuwa zinatokana kwa nafsi ambayo imekufa. Nafsi imekufa, kitu kinatoka, Mungu anasema ni sumu, poison. Hakuhesabia haki, alihesabia uchafu, mavi. Hivyo ndio Mungu anasema. Endelea tafadhali.
Na yeyote alaye mayai yao
Na yeyote alaye mayai yao atakufa.
atakufa. Na wakati mmoja
Na wakati mmoja
lianguliwapo,
linapoanguliwa,
nyoka hutoka humo.
nyoka anatoka humo. So juhudi zangu zozote za nafsi iliyokufa, Mungu anataka nione kabisa chochote ambacho kitatokana na juhudi yangu, nafsi yangu imekufa, ni nyoka, ni ibilisi mwenyewe. Tategemea nini? Na yoyote akila hiyo kazi, Mungu anasema anakufa. Ni nini ambayo unaweza tegemea? Ni sawa na nguo zingine. Nguo zingine zinakuwa chafu, ikifuliwa, ukimwaga hayo maji, ng'ombe akija akinywa, ng'ombe anakuwa mgonjwa wiki nzima. Ng'ombe anakuwa mgonjwa wiki nzima. Ni hivyo hivyo. Mwanadamu akinywa itakuwa hatari zaidi, anaweza kufa. Hivyo ndo Mungu hivyo ndo Mungu anaonyesha. Nafaa nione hivyo. Sawa, ni ya kufanya mtu atabasamu, lakini nyuma hiyo tabasamu angalau ule uzito ambao Mungu anatoa hilo andiko. Yaani mimi nguo yangu ifuliwe, alafu maji yawekwe, ng'ombe aje tu ametoka huko ziara yake, amekunywa hayo maji. Ng'ombe maziwa yamekata, ng'ombe ameugua wiki nzima anaendesha. Mtafikiriaje uchafu wangu? Ama hata nguo nioge tu maji yaende, alafu ng'ombe anywe afe. Na maanisha mimi ni mchafu hatari. Hivyo ndo Mungu anataka uone. Yaani nisijitegemee kabisa. Hivyo ndo hiyo ndo kipimo Mungu anataka uone. Na nione hivyo. Hiyo ndo deadness ya nafsi yangu. Alafu ni neno hili linipe tahadhari, nisitegemee chochote kinachotokana katika nafsi yangu iliyokufa. Nisitegemee chochote kutokana kwako. Hata kwangu usitegemee chochote isipokuwa neno nalolisikia peke yake. Neno tu nalolisikia, hilo ndio safi. Na hilo ndio linaweza kufanya safi. Umefika ngapi tafadhali?
6.
Endelea 7.
Kwa 6 sasa.
Naweza kusoma 6.
Utando wao wa buibui
Utanda wao wa buibui.
haufai kwa nguo,
Mungu anasema ufai kwa nguo.
hawawezi kujifunika kwa kile walichokitengeneza.
Hawawezi kujifunika kwa kila ambacho amekitengeza, kwa sababu nafsi yao imekufa. Sasa kila ambacho wanakitengeza pia kimekufa. Endelea tafadhali.
Matendo yao ni matendo maovu,
Matendo yao ni matendo maovu, vitendo vya jeuri.
vitendo vya jeuri
Hivyo ndio Mungu anasema nafsi iliyokufa vitendo ni vya jeuri,
vipo mikononi mwao.
vipo mikononi mwao.
Miguu yao hukimbilia kwenye dhambi,
Miguu yao, Mungu anasema nafsi iliyokufa miguu yao ni kukimbia kwa dhambi. Haikimbii katika haki na utakatifu, inakimbia katika dhambi. Hiyo ndio nafsi iliyokufa. Endelea.
ni mwepesi kumwaga damu
Ni mwepesi sana kumwaga damu isiyo na hatia.
isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo maovu,
Mawazo yao ni mawazo maovu.
uharibifu na maangamizi
Uharibifu na maangamizi
huonekana katika njia zao.
huonekana katika njia zao. Mpaka hapo ni sawa. So huyo ni mtu ambao Mungu ananionyesha, ambao ni mimi na wewe, nafsi iliyokufa. Nafsi iliyokufa matendo ni hayo, yamekufa pia. Kiangalia kitabu cha Ayubu pia, Ayubu 4, Ayubu 14, samahani, Ayubu 14 mstari wa 4. Ayubu 14 mstari ni wa 4.
Ayubu 14 mstari ni wa 14. Ayubu 14 mstari ni wa 4.
Ayubu 14 mstari ni wa 4.
Ni nani awezaye kutoa kitu safi
Mungu anasema ni nani awezaye kutoa kitu safi kutoka kwa kitu kinajisi, kitu kichafu?
kutoka kitu najisi? Hakuna awezaye.
Mungu anasema hakuna awezaye.
Ni nani awezaye kutoa kitu safi
Ni nafsi gani? Ni nafsi gani inaweza kutoa kitu kisafi kutoka katika kitu ambacho ni kinajisi?
kutoka kitu najisi? Hakuna awezaye.
Mungu anasema hakuna awezaye. So nafsi iliyokufa haiwezi kutoa kitu kisafi. Usitegemee nafsi yako. Mungu anasema nafsi imekufa, haiwezi kutoa kitu kisafi. So katika nafsi, Marko 7 mstari wa 21. So usitegemee nafsi yako. Mungu anasema hakuna kitu kisafi kinaweza toka kwa nafsi yako. Usitegemee. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo unaweza kukudanganya ukautegemea, lakini usiutegemee. Nafsi iliyokufa, Mungu anasema haiwezi kutoa kitu kisafi, kwa sababu tayari nafsi ni chafu. Nafsi imekufa kwa dhambi na makosa, haiwezi kutoa kitu kisafi, haiwezi. Marko 7:21 mpaka 23, Mungu anaonyesha nafsi imebeba nini? Chuki iko kwa nafsi, usherati uko kwa nafsi, uzinzi uko kwa nafsi. Ukiona mtu ako na matukano, jua kabisa kupitia neno la Mungu iko katika nafsi na nafsi yake imekufa, ndio maana yanaonekana.
Marko 7 mstari wa 21.
Marko 7:21, kwa maana Mungu anasema kutoka ndani ya moyo wa mtu, ndani ya moyo wa mtu ni nafsi, nafsi, kutoka ndani ya nafsi ya mwanadamu
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu kutoka mawazo mabaya,
kutoka mawazo mabaya. Ukiona mawazo mabaya yanaendelea, jua nafsi yako imekufa na ndio maana una mawazo mabaya. So kutoka ndani ya mawazo ama kutoka kwa nafsi ya mwanadamu kutoka mawazo mabaya. Nafsi ikiwa mbaya, basi mawazo yatakuwa mabaya. Next.
uasherati,
Sherati unatoka kwa nafsi, imebebwa kwa nafsi. Kumbuka tangu tumboni ulikuwa na dhambi, nilikuwa na dhambi. Dhambi ilikuwa imebebwa ndani ya nafsi. Sasa ndani ya nafsi ndio kuna mawazo mabaya, kuna usherati. Endelea.
wizi,
Wizi inatoka kwa nafsi.
uuaji,
Uuaji umebebwa na nafsi. Kuchukia ndugu yako kwa moyo pia ni uuaji. Mungu alisema kwa waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15, yoyote anayemchukia ndugu yake kwa moyo ni muuaji. Nani mnajua kwamba kuna muuaji aliye na uzima wa milele? So nafsi iliyokufa yatafuta, haitafuti sababu ichukiwe, tayari inachukia. Nafsi iliyokufa haitafuti sababu ifanye uzinzi, tayari kuna uzinzi, ataka kufanya uzinzi. Nafsi iliyokufa haihitaji kutongozwa ianguke kwa usherati, tayari kuna usherati, yangoja mtu tu, yangoja opportunity watende tu usherati. Nafsi iliyokufa, nafsi iliyokufa ni kama kahaba ambaye anajiuza. Au utaenda uweze kumtongoza nini, mtongozane, nataka nikuoe, nimekupenda, twende kwa wazazi, hatuhitaji tufanye chochote, hebu twende kwa pasta, twende kanisani. Hauhitaji kutongoza kahaba. Kahaba yuko pale tayari kujiuza. Ndivyo nafsi iliyo na dhambi, nafsi iliyokufa iko tayari kufanya hayo yote uchafu. Yatafuta tu opportunity, yatafuta chance. Ni hivyo. Endelea tafadhali.
uuaji,
Uuaji uko kwa nafsi,
uzinzi,
uzinzi uko kwa nafsi, tamaa mbaya iko kwa nafsi, uovu uko kwa nafsi.
tamaa mbaya, uovu,
Na kama mtu atakufa, mwili utaachana na nafsi akiota, na hii nafsi isirudi. Na kama kuna huo uchafu, hii nafsi inashuka jehanamu. Hayo tuliangalia. So kuna hatari ya kulala na kuota na nikiwa na hizo, na nafsi imekufa na naendelea kulala, basi utakutana na kifo cha pili, mauti ya pili. Endelea tafadhali.
udanganyifu,
Udanganyifu,
wivu,
wivu inatoka kwa nafsi,
matukano,
matukano yanatoka kwa nafsi,
kiburi
kiburi kinatoka kwa nafsi, upumbavu pia unatoka kwa nafsi.
na upumbavu. Maovu haya yote
Mungu anasema maovu haya yote hutoka ndani ya mtu,
kutoka ndani ya mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu najisi.
nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Hivyo ndo Mungu anasema maovu yote yako ndani ya nafsi. Hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwa nafsi, imekufa hiyo nafsi, haiwezi tenda chochote kizuri. Mungu anasema wote wameoza. Katika Warumi 3 mstari wa 6 mstari wa 9 mpaka 13, Mungu anasema wote wameoza. Wote wameoza. So Mungu anahesabu mwanadamu ni mtu ameoza. Nafsi yake imekufa, Mungu anasema ameoza.
Warumi 3 mstari wa 12. Nafsi ya mwanadamu imeoza. Unaweza kusoma tafadhali?
Warumi 3 mstari wa 12.
Warumi 3 mstari ni wa 12 tafadhali.
Wote wamepotoka,
Wote, Mungu amesema wote, wachungaji wote, washirika wote, Sunday school yote. Mungu anasema walimu wote, wote wamepotoka.
wote wameoza pamoja.
Wote pamoja. Pamoja kama kundi. Mungu anasema wote wameoza. Wameoza kwa nini? Nafsi imekufa. Nafsi imekufa. Mungu anasema umeoza. Hivyo ndio Mungu anataka nijione. Nafsi iliyokufa, Mungu anasema tafadhali jiangalie kwanza. Hauwezi okolewa kama hujaona nafsi yako imekufa na wewe mwili wako pia umeoza. Hauwezi kuona uzima ambaye ni Kristo, uzima wa milele, kama hujaona deadness of your heart, kama hujaona ufu na rottenness wa nafsi yako, rottenness of your soul. Kama hujaona hiyo, hauwezi kuona light, hauwezi kuona nuru ya wokovu, hauwezi kuona uzima wa milele. Ndio maana Mungu analeta hili somo, nione nafsi yangu imekufa, na si muda mrefu nisipopatana na Mungu kupitia neno lake, basi nitakufa mauti ya pili, na nione deadness, nione ufu wa nafsi yangu, nione penye Mungu anasema wewe umeoza. Mwinjilisti ambaye nafsi yake imekufa ameoza. Mwalimu ambaye nafsi yake imekufa ameoza. Pastor ambaye nafsi yake imekufa ameoza mbele za Bwana. Hata awe na vitabu kiasi gani, hata awe anamimina vitabu kama machine gun, pa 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 pa, anamimina, huyu mtu mbele za Bwana, Mungu anasema nafsi imeoza, nafsi imekufa, na yeye mbele za Bwana ameoza. Na asipoweka hiyo chini kwa uwezo wa Mungu, aone kazi ya Kristo, Mungu afanye kazi ya ufufuo, ya huisho ndani ya nafsi yake, Mungu anasema huyu atakutana na mauti ya pili. Mauti ya kwanza si uchungu. Abraham alikufa, Daudi alikufa, Yesu Kristo alikufa siku tatu. Mauti ya kwanza ni mwili kutengwa na nafsi, si uchungu. Umekuwa ukiifanya, nimekuwa nikifanya katika ndoto. Lakini ya pili si ya mchezo, kwa sababu hiyo ndio ya kusaga meno milele. So nisifanye mchezo hapa. Usitake hata pastor afanye mchezo na nafsi yako kwa hiyo. Na wala usitake wewe mwenyewe ufanye mchezo na hiyo. Maanake miaka 70 kutoka sasa, wapendwa, ni uhakika tutakuwa katika ulimwengu. Mimi niko na 38. Najua wengine pia wako na 38 hapa. Wengine wako na 70. Mungu abariki miaka mingi. Wengine wako na 56, 55. Basi na maana baada ya miaka 70 hatutakuwa hapa, tutakuwa wapi? So huu uamuzi ambao wasikia sahihi utaufanya leo na kuendelea mpaka mahali Mungu atatenda kazi kuu ndani ya moyo wako. Jinyenyekeze. 70 years hatutakuwa hapa. Huenda haimaanishi mpaka 70, huenda leo wengine wataondoka, lakini yamaanisha ile 100% 70 years hatutakuwa hapa. Hata kama tutaishi sana, 70 years hatutakuwa hapa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha hapa napita pa, na makosa nikifanya hapa nife tu, mauti ya kwanza. Kama ni mauti ya pili ataningoja, basi nimepoteza kila kitu. Afadhali hata asingezaliwa, afadhali aungezaliwa. So kuwa makini sana, usiruhusu mtu yoyote acheze na nafsi yako. Si pastor, si mwalimu, si mchungaji. Ruhusu neno la Mungu lifanye marekebisho. Neno tu la Mungu lifanye marekebisho. Nione ufu wangu wa nafsi, nione venye nimeoza, nije mbele ya Bwana hivyo nikiwa nimekufa nafsini na nimeoza, na ngoja Bwana unipatie kile ambacho utanipatia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitabu cha Isaia, Isaia pia, Isaia 64 mstari wa 6. Isaia 64 mstari wa 6. Nafsi iliyokufa hata itoe matendo mazuri kiasi gani. Nafsi iliyokufa kwanza, Yesu weka amri za Mungu. Yesu anasema mkinipenda mtashika amri zangu. Nafsi iliyokufa haiwezi shika nafsi za Yesu Kristo, kwa sababu nafsi imekufa na mwili umeoza, hawezi toa kitu kizuri. So nafsi iliyokufa haiwezi toa matendo, haiwezi toa kitabu cha wokovu, haiwezi toa ufunuo wa wokovu. Nafsi imekufa haiwezi. Hivyo ndo Mungu ananiambia na anakwambia. Naweza kusoma tafadhali Isaia 64:6.
Isaia 64 mstari wa 6.
Isaia 64 mstari ni wa 6.
Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najisi,
Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najis, nayo matendo yetu yote ya haki, ya uadilifu.
nayo matendo yetu yote ya uadilifu
Ya uadilifu ni neno lingine linasema haki.
ni kama matambara mabovu.
Mpaka hapo ni kama matambara mabovu. Rejelea tena tafadhali.
Sisi sote
Mimi, wewe na wengine wote ambao nafsi zao zimekufa. Kumbuka mili yao imefanya nini? Mili imeoza. So Mungu anasema sisi sote ambao nafsi zimekufa na mili imeoza
tumekuwa kama mtu aliye najisi,
tumekuwa kama mtu aliye najis. Jina najis inamaanisha mtu mchafu.
nayo matendo yetu yote ya haki
Nayo matendo yetu yote, matendo yangu yote ya haki, Mungu anasema
ni kama matambaa machafu.
ni kama matambara machafu. Matambara machafu. Mungu anasema matendo yangu yote ya haki kwa nafsi iliyokufa, mwili uliooza ni tambara chafu. Waibrania inaongea zaidi pia. Waibrania, ona nikitoa matendo machafu, matendo machafu. Nakumbuka katika Ufunuo kwa haya matendo yanaandikwa katika vitabu. So nikienda mbele za Bwana na matendo machafu, Mungu akisoma matendo yangu machafu kwa vitabu vyake vya matendo, nitahukumiwa. Mimi ni wa kuingia jehanamu. Wewe ni wa kuingia jehanamu kwa sababu matendo yako yote, matendo yangu yote kwa nafsi iliyokufa, mwili uliooza. Mungu anasema matendo haya yote yanaandikwa, basi yanaandikwa katika vitabu, yanaandikwa, yanaandikwa, na ni matendo yaliyokufa katika kitabu cha, katika vitabu vya Mungu, ni matendo yaliyokufa. Waibrania 10, samani, Waibrania 9 mstari wa 14. Matendo yako yote kwa nafsi iliyokufa, mwili uliooza ni tambara bovu, ni tambara bovu. Waibrania inaita kazi zilizokufa, inaita dead works, dead works, dead works, dead works. Dead works zikiandikwa katika kitabu, samani, dead works ikiandikwa katika vitabu vya Bwana, nihukumiwe nazo na ingia jehanamu. Dead works. Manake nafsi imeded. Sawa, nafsi imeded. Mwili umeoza, nafsi imeded. Kazi zitatoka, zitaitwa kazi zilizokufa. Hizi kazi kwa nini zimekufa? Mungu anasema nafsi, nafsi, nafsi zimekufa. Naweza kusoma tafadhali Waibrania?
Waibrania 9 mstari wa 14.
Naam.
Basi ni zaidi aje
Basi ni zaidi aje damu ya Kristo
damu ya Kristo, ambaye kwa Roho wa milele
ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu.
alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na waa,
Yesu alitoa nafsi yake kwa Mungu kama sadaka isiyo na waa.
itatusafisha dhamiri zetu
Itatusafisha, damu ya Yesu Kristo itatusafisha dhamira zetu
kutokana na matendo yaletayo mauti,
kutokana na matendo yaletayo mauti,
ili tupate kumtumikia Mungu
ili tupate kumtumikia Mungu aliye hai.
aliye hai.
Biblia ya Kimombo ya King James inasema dead works, dead works, kazi zilizokufa. Yaani nafsi iliyokufa, elewa, yale matendo yatatoka, yataitwa dead works. Kwa nini dead works? Zinatoka kwa a dead soul. Dead works inatoka kwa a dead soul. So a dead soul inatoa dead works. Dead soul inatoa dead works. Hivyo ndio Mungu anasema nafsi iliyokufa itazaa matendo yaliyokufa.
Hebrews 9:14.
Hebrews 9:14.
How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit
How much more shall the blood of Christ, who through the eternal Spirit offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works.
offered himself without spot to God, purge your conscience from dead works. Purge your conscience
Purge your conscience.
from dead works.
Mpaka hapo ni sawa. Hiyo neno from dead works inamaanisha kazi zilizokufa, na kazi zilizokufa zinatoka kwa moyo uliokufa. Mtu ambaye moyo wake uko na dhambi, mtu ambaye mwili wake umeoza, hata afanye matendo mazuri gani, hata andike vitabu gani, huko nyuma tuliandika vitabu, hata tuandike vitabu gani, imetoka kwa dead soul. Hiyo inaitwa dead works. Lazima uhesabu mavi, kila kitu mavi, maana ulifanya ukiwa na nafsi iliyokufa. So hiyo kazi imeoza mbele za Bwana. Hiyo ndio hatari wapendwa.
So Mungu anaandika na hata acha kuandika. Asiandike nisifanye kazi, nafsi yangu imekufa alafu nafanya kazi. Hizo kazi zitaandikwa kama dead works, na Mungu atakuhukumu nazo, atakuhukumu nazo, atanihukumu nazo, atakuhukumu nazo, kwa sababu itakuwa najua nafsi yangu imekufa, lakini naendelea kufanya kazi. Hizi kazi shida zitaandikwa kwa vitabu vya matendo, na zitaandikwa kama tambara bovu, zitaandikwa kama kazi zilizokufa. Mwisho wa siku Mungu atakuhukumu nazo na utaingia jehanamu, utaingia katika mauti ya pili, ziwa la moto milele. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha nijue nafsi yangu kwanza, nipate kuconfirm uthibitisho na neno la Mungu, wokovu wako kupitia kazi Mungu ameifanya kupitia Yesu Kristo. Lakini lazima uone deadness of your soul. Ufunuo 20 mstari wa 12, tutahukumiwa na kazi hizo. So kuna hatari kiasi gani kwa mtu ambaye nafsi yake imekufa? Mtajuaje nafsi imekufa? Matendo machafu yanaonekana, uzinzi, hauna nguvu ya kushinda usherati, hauna nguvu ya kuishi maisha ya haki, hauna nguvu ya kushinda uongo. Hii najua hii nafsi imekufa, kwa sababu hizi zinatoka ni kazi za dhambi, ni matendo machafu, ni maovu. Basi unajua hii nafsi yangu imekufa, licha kuwa namhubiri Kristo, lakini niko kwa dhambi za siri. Inamaanisha mbona sijashinda dhambi za siri? Nafsi yangu iko na shida. Nafsi ndio huyo mtu. Wajua mimi niko na shida, niko na uzinzi huku naufanya, lakini nahubiri huku, naandika vitabu ndio, lakini niko na masturbation huku naendelea kufanya katika siri na watu hawajui. Basi nijue huyu mtu ambaye anafanya hayo matendo ndio nafsi, na hiyo haijawahi kuokolewa, imekufa nafsi, ndio maana inafanya hayo matendo yaliyokufa, dead works. Na kuna hatari kwa sababu hizo dead works zikiandikwa, zikiendelea kuandikwa kwa vitabu vya matendo, Mungu atachukua hicho kitabu atakusomea mbele ya uso wako, na utakufa mara ya pili katika ziwa la moto. So hii yafaa inipatie hofu, isinipatie mzaa mzaa, inipatie hofu na nijue ni kazi gani nazifanya mbele za Bwana. Naweza soma Ufunuo, hatuko mbali kumaliza, tafadhali.
Ufunuo 20 mstari wa 12.
Ufunuo 20 mstari ni wa 12.
Nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Nami nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
na vitabu vikafunguliwa. Pia kitabu kingine kikafunguliwa
Pia kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu wakahukumiwa
Hao wafu ambao ni mimi na wewe, hao wafu wakahukumiwa
sawasawa na matendo yao
sawa sawa. Wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. So wafu wakahukumiwa sawa sawa na matendo yao waliotenda hapa duniani. Kama zilikuwa dead works, kama soul yangu ilikuwa imekufa, sijampokea Kristo na matunda hayajaletwa wazi na bado naendelea kufanya kazi za Mungu, basi hizo zinaitwa dead works. Zaandikwa. Nikiamshwa, matendo, vitabu vya matendo vinafunguliwa, dead works zinasomwa. Dead works, dead works. Ulikuwa kwa uzinzi, ulikuwa unajaribu kuhubiri, hukuwa na nguvu ya kushinda chuki, ulikuwa kwa matukano, ulikuwa kwa faraka, ulikuwa na kiburi. Dead works zinasomwa. Watu hawa wanawekwa wapi? Ufunuo 21 ukishuka chini mstari wa 8, katika ziwa la moto. Hiyo ndio mauti ya pili. Basi nawekwa huko, manake dead works zikisomwa, huyu mtu hizi dead works amezitoa wapi? Ni kwa sababu dead soul, soul imekufa, inatoa hizi dead works. Dead works zikisomwa, utaikuwa katika ziwa la moto. Shida ni nini? Huenda uliamini nafsi yako, huenda na moyo wako ulikudanganya, wangu ulinidanganya, na nikaamini mimi niko sawa na nikaendelea kufanya kazi ya Mungu. Lakini haya matunda Mungu anakuonyesha haya matunda, nafsi inamaanisha iko dead. Last time tuliangalia kwa uwezo wa Mungu Mathayo 23 mstari wa 26. Tukaangalia Mungu anasema safisha kikombe ndani. E Farisayo kipofu, safisha kikombe ndani ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Yesu anasema nafsi ikisafishwa, nafsi ikitakaswa, nafsi iliyokufa ikiviviwa na neno la Mungu, hiyo nafsi itakuwa hai. Vile Adam hakufanya kitu, Mungu alitengeza Adam akawa udongo amekufa, alafu Mungu akamvivia Adam, Adam akawa kiumbe. Hivyo ndio Mungu anataka kuvivia kupitia neno lake. Bila chochote chako Mungu akuvivie. So kitu ambacho unahitaji, kitu ambacho mwenye dhambi anahitaji ni uvivio tu kwa Mungu. Kila mmoja ameokoka kwa kweli, kwa kibibilia ameokoka ni kwa sababu Mungu alipomvivia Adam, Adam nafsi yake ilipata uhai na hivyo akawa anaishi. Na hivyo kila mtu ambaye ameokoka nafsi yake huwa inahuishwa, huwa anahitaji pumzi kutoka kwa neno la Mungu ili nafsi yake ihuishwe, aishi. Hahitaji chochote chake, anahitaji kukaa, hata kama hajawahi kusikia kitabu chochote, hajui kitabu chochote, anahitaji tu kukaa na kusikia. Asikie, apate huzuni ya kiungu, ajue dhambi zake, ahuzunike kwa dhambi zake, amlilie Bwana. Asikie tena, ni kitabu gani umeshika? Sijashika kitabu, lakini nahuzunika. Ndio nahuzunika kweli. Nimeendelea kusikia, nimeziacha hizi kwa uwezo wa Mungu, napata nguvu, napata nguvu, napata nguvu. Ndio Mungu ako na nguvu. Mungu anampatia nguvu ya kuacha. Aendelea kusikia, hajui kitabu chochote, hajaenda Biblia yote, shule yote ya Biblia. Anaendelea kusikia, alafu anasema nimeelewa. Nimeelewa. Kumbe dhambi zangu zilikuwa kwa Yesu Kristo, Mungu akamhukumu, akazihukumu kwa Yesu. Kumbe kila ambacho Mungu alikuwa anamfanya Yesu, alikuwa anapiga dhambi zangu ndani ya mwili wa Yesu Kristo. Anaviviwa. Anasema nimeelewa. Huyu mtu ameokolewa hivyo. Huyu mtu ameokolewa hivyo. Awe mzee, awe mtoto, bora Mungu amemchagua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ameona uovu wake, ameona nafsi yake imekufa. Hajitegemei kabisa, ni kumlilia tu Bwana. Bwana na kukiri uovu wake na kuachana nao. Asikize injili ya Yesu Kristo, anaokolewa. Neno lina nguvu zaidi ya mwanadamu, neno lina nguvu zaidi ya mwili wako, neno lina nguvu zaidi ya mwamba. Mwamba, Mungu alimwambia Musa, ongea na huo mwamba na utatoa maji. Akafuata mawazo yake akaupiga, lakini Mungu alikuwa amemwambia ongea na huo mwamba. Neno lina nguvu, litatoa maji. How come maji ya uzima yatoki katika nafsi yangu? Ina maana kuna kitu sijaona, ama kuna kitu sijatambua, ama kuna kitu bado nazuia. Na Mungu anataka uachilie hiyo kitu. Uje kwake kama nafsi iliyokufa, mwili uliooza, ye mwenyewe avivie. Acha turudi katika Mwanzo. Tuko katika harakati ya kumalizia. Acha tuangalie katika Mwanzo. Je, tufanye nini sasa? Hili ni neno la imani sasa. Wokovu wako, wokovu wangu kwa nafsi iliyokufa ndio huu. Tutaangalia venye Mungu alimpulizia Adam na Adam akawa nafsi, akawa nafsi iliyo hai. Sasa tuangalia jinsi Mungu anaregesha nafsi yake, yani anaregesha roho yake ndani ya nafsi yako iliyokufa, ndani ya nafsi yangu iliyokufa, ili ihuishwe, ili iamshwe. So namwangalia Adam, weka macho yako kwa Adam. Nafsi yako imekufa, wewe ni udongo, wewe umeoza, hakuna chochote chako kizuri kinaweza tokana na wewe. Hivyo ndio Adam yuko, hivyo ndio wewe na mimi tuko. Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2 mstari wa 7. Hayo ndio venye Adam aliviviwa kwa neno lake na kwa jina la Kristo Yesu. Mungu akuvivie. Naweza kusoma Mwanzo 2 mstari wa 7.
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Naam.
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi.
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi. Mpaka hapo mavumbi, wewe ni mavumbi, mimi ni mavumbi. Kwa sababu gani? Hatuna roho wa Mungu, hatuna uvivio, hatuna uvivio wa roho wa Mungu, hatuna neno la Mungu lituvivie. Sasa mimi niko hivyo, wewe uko hivyo, hauhitaji chochote, huhitaji kufanya chochote. Nahitaji tu nijiachilie kwa Bwana. Mungu akafanya nini tafadhali?
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu alimuumba mtu kutoka mavumbi ya ardhi.
akampulizia pumzi ya uhai
Mungu akampulizia, Mungu akampulizia, Mungu akupulizie, akampulizia Adam pumzi ya uhai puani mwa Adam,
puani mwake, naye mtu akawa kiumbe hai.
naye mtu akawa kiumbe hai. Adam akawa kiumbe hai. Adam amekuwaje kiumbe hai? Nafsi yake imefufuliwa kwa nini? Nafsi yake imeletwa hai kwa nini? Ni kwa sababu Mungu amemvivia Adamu. Hiyo tu. Hiyo tu. Adam ana kitabu, Adam hajaenda shule ya Biblia, Adam hajaandika vitabu, ni Mungu amemvivia Adam. Na Adam akaamka. Adam yuko na mwili, akawa na mwili, akawa na nafsi, akawa na roho ya Mungu. Huko mwanzo tumeangalia Adam amefanywa nini na Mungu? Mungu amemvivia. Hili si neno geni hata katika Agano Jipya. Angalia Yohana 20 mstari wa 22. Tuangalia Yohana 20 mstari wa 22. Mungu anasema nini kuhusiana na hayo?
Yohana 2:22.
Yohana 2.
Ya Yohana 2, ya Yohana 20 mstari wa 22, samahani. Yohana 20 mstari wa 22.
Yohana 20 mstari wa 22.
Naam.
Naye alipokwisha kusema haya,
Yesu alipokwisha kusema haya mbele ya wanafunzi wake,
akawavuvia,
Yesu akawavivia. Yesu akawavivia.
akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Nisije kwa Mungu, nisije kwa Mungu na chochote changu. Weka kila kitu chini, au utaokolewa ukija na chochote chako, kwa sababu kweli ni kwamba nafsi yako imekufa. Mwili wangu umekufa, nafsi yangu imekufa. Naja kwa Mungu anyonyeshe uovu wangu ni uone, niutambue. Na nikiutambua basi naja kwa Mungu nikiwa nafsi yangu imekufa. Mimi nimeoza, sina tendo lolote zuri. Naja kwa Mungu tu anivivie. Hivyo ndo Mungu anasema. Hivyo ndo Kristo anasema. Rejelea tena tafadhali Yohana 20 mstari wa 22.
Naye alipokwisha kusema haya,
Naye Yesu alipokwisha kusema maneno haya, Yesu akawavivia watumishi wake, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Hivyo ndio Yesu Kristo amewaambia. Kwa nini anawavivia? Anawavivia kwa sababu mwanzo kabisa mwanadamu alikuwa ni mavumbi, nafsi yake imekufa. Mungu akamvivia Adamu. Adam akaamka, akawa na roho wa Mungu. Adam akawa na uhai, Adam akawa na mwili. Yesu anawaambia wanafunzi wake, songeni karibu. Anaongea nao, anaongea nao, anaongea nao. Yesu anakumbuka kile ambacho Mungu alifanya, kwa sababu Yesu Kristo ni Mungu Mwana. Yesu anafanya vile vile ambavyo Mungu alifanya Adamu. Adamu akaishi, akawa na nafsi hai na akawa na Roho Mtakatifu. Hivyo ndio Mungu anapatiana wokovu. Yesu akawavivia na wakapokea Roho Mtakatifu. Timotheo wa pili anatuvivia kupitia nini leo? Yesu anakuvivia kupitia kile ambacho unakisikia. Imani huja kwa kusikia, kwa kusikia, kwa kusikia neno la Bwana, na kupitia neno la Bwana inadhihirishwa kwetu, yadhihirishwa kwetu kupitia kusikia. Haki ya Bwana inadhihirishwa kwetu kupitia kusikia. Napokeaje haki ya Mungu? Kupitia kusikia. Timotheo wa pili 3 mstari wa 16. Ni kwa maandiko. Mungu anasema neno lake ni pumzi. Neno lake ni pumzi. Neno la Mungu ni breath of God. Hiyo ndio inakupatia pumzi, inakupatia Roho Mtakatifu ambao ni word. Kile ambacho unasikia Mungu amekufanyia kupitia Kristo, Mungu mwenyewe anakupatia imani ya kukiona kivingine na kukiamini. Na pumzi ya uhai inaingia ndani ya moyo wako, unahuishwa. Unaweza kusoma tafadhali?
Timotheo wa pili
Timotheo wa pili
3:16.
3 mstari ni wa 16.
Kila andiko limevuviwa na Mungu.
Kila andiko, imesema vizuri, kila andiko limeviviwa. Kila andiko ni pumzi. Maandiko mengine yanasema kila andiko ni pumzi ya Mungu. Hii andiko imeviviwa, ndani ya andiko kuna pumzi. Ndani ya andiko Mungu anasema kuna pumzi. Ile pumzi ambayo Mungu alimpulizia Adam, Mungu anasema ndani ya andiko kuna pumzi. So kama uko na masikio utasikia, lakini kama huna masikio basi utatoka hapa vile vile. Na kuna mwingine uko mbali atasikia na ataviviwa hiyo pumzi na atabadilika. Kila andiko la Bwana ni pumzi. Hapo ndani ya pumzi, mimi nafsi yangu imekufa, naja kwa andiko. Ili andiko kwa neema ya Mungu, Mungu anipatie huzuni ya kiungu toba, na anipatie imani ya kuamini ili andiko. Alafu ingie ndani pumzi, mboni Roho Mtakatifu. Nafsi yangu iuishwe, iwe hai tena. Nianze kuishi maisha ya haki ndani ya Kristo. Kwa sababu gani? Nafsi yangu iliyokufa imeviviwa na sasa iko hai. Imeviviwa na nini? Neno. Neno liko na nini? Liko na pumzi ya Mungu ndani yake. Ni neno gani? Injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo. Naweza rejelea tena tafadhali?
Kila andiko limevuviwa na Mungu
Kila andiko limeviviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza na kuwafundisha katika haki.
na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kwa kuwaongoza, kwa kuwafundisha katika haki.
Mwenye masikio asikie. Mwenye masikio asikie. Yule ambaye hana masikio aombe Mungu ampatie masikio. Kila saa nikija kwa neno la Mungu nikisoma ni pumzi na huishwa, na huishwa, Na huishwa, na huishwa, na huishwa. Hata nafsi iliyokufa Mungu anaivivia, inaamka. Nafsi zilizokufa za wanafunzi wa Kristo, Yesu anazivivia, zinaamka. Mungu ananiambia leo, hili andiko, hili neno lake, ndani yake kuna pumzi. Nafsi yangu imekufa, nafaa nisikie. Nisikie, anipe imani, inivivie, nafsi yangu iamke. Niishi maisha ya haki kupitia neno, kupitia Injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo ni nini? Mungu alichukua dhambi zako. Isaia 53 mstari wa 6, unaweza kusoma tafadhali? Isaia 53 mstari wa 6, dhambi zako, dhambi zangu ziliwekwa juu ya Yesu Kristo. Naweza kusoma Isaia 53.
Isaia 53 mstari wa 6.
Ya
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Mungu anasema sisi sote kama kondoo tumepotea. Mimi kama kondoo nimepotea, wewe kama kondoo umepotea, nafsi zetu zimekufa. Mungu anazivivia kupitia neno.
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
Kila mmoja wetu amegeukia. Mungu anasema kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe.
naye Bwana aliyaweka juu yake,
Naye Bwana Mungu anasema yeye mwenyewe Mungu alichukua dhambi zako, alichukua makosa yako, yale yote umetenda, na ile dhambi umerithi kutoka kwa baba anaitwa Adamu. Hiyo dhambi Mungu alichukua akaiweka kwa Yesu Kristo. Na hii ndio kuviviwa. Nini ilifanya nafsi yangu ife? Ni dhambi. Hiyo dhambi ambayo imefanya nafsi yangu ife, Mungu ananiambia kwa imani aliichukua akaiweka kwa Yesu Kristo.
naye Bwana aliyaweka juu yake
Naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
maovu yetu sisi sote.
Je, naamini Mungu alichukua maovu yangu yote akaweka kwa Yesu Kristo. Kama niko na shaka na hiyo, basi hiyo pumzi haitaviviwa ndani ya moyo wako. Venye umekuja utaregea vile vile. Mungu anataka niamini. Mungu anataka uamini. Kiangalia mstari wa 11, mstari wa 10, samahani. Mungu alipoweka dhambi kwa Yesu Kristo, elewa, Mungu anataka kuhukumu hizi dhambi kwa Yesu Kristo. Mungu ndo ameziweka kwa Yesu Kristo. Tafadhali, kile ambacho kilikuwa kinafanya nafsi yako ife, Mungu amekitoa hicho akakiweka kwa Yesu Kristo. So Mungu akioni hapo kwa nafsi yako, lakini kwa sababu kiko kwa Yesu Kristo ni sumu. Mungu lazima sasa akiadhibu. Mungu akimwadhibu Yesu Kristo, ampigi Yesu, anapiga dhambi zako na dhambi zangu na makosa yako yote kwa mwili wa Yesu Kristo. Mstari wa 10 nasemaje? Isaia 53 mstari wa 10.
Isaya 53 mstari wa 10. Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana
Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchibua.
kumchubua na kumsababisha ateseke,
Mungu anamchibua Yesu Kristo na kumsababisha Yesu Kristo ateseke.
ingawa Bwana amefanya maisha yake
Ingawa Mungu alifanya maisha ya Yesu Kristo mpaka hapo.
kuwa sadaka ya hatia.
Maisha ya Yesu Kristo, Biblia nyingine inasema soul. Nashukuru Mungu ya Kizungu inasema his soul as offering for sin. Yaani nafsi ya Yesu Kristo, soul, nafsi ya Yesu Kristo ilifanywa sadaka ya dhambi yako. Yaani venye nafsi yako ilikuwa na dhambi, Mungu akatoa nafsi ya Yesu Kristo. So nafsi ya akachukua hiyo dhambi akaiweka kwa nafsi ya Yesu Kristo. So Mungu akafanya nini? Akahukumu nafsi ya Yesu Kristo ili nafsi yako isihesabiwe dhambi. Yaani ni nafsi mbaya na nafsi takatifu. Ni nafsi kwa nafsi. Nafsi ya Yesu Kristo itoke, nafsi yako iokolewe. Na Mungu anataka uamini na niamini kwamba nafsi ya Yesu Kristo ilifanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yangu. Mungu hawachii hapo. Mungu anazidi kuendelea. Akimchubua Yesu Kristo damu inatoka katika Mambo ya Walawi 17, Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11. Mungu anasema nimewapatia damu. Mungu anasema ametoa nafsi ya Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo ifanye upatanisho ya nafsi zetu. Nafsi ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo imetolewa ili nafsi yako ifanye upatanisho. Yesu akitoa damu, Mungu anasema hii damu katika Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11, anasema hii damu ya Yesu Kristo nimekupatia wewe kwa ajili ya nafsi yako ifanye upatanisho.
Amen.
Damu ya Yesu Kristo ni nafsi yako ifanye upatanisho.
Nafsi ya Yesu Kristo ilitoka, maana ilikuwa ni sadaka ya dhambi ya nafsi yako. Damu ya Yesu Kristo Mungu amekupatia, nafsi ya Yesu Kristo Mungu amekupatia. Kienda jehanamu ni kwa sababu kuna dhihaka ndani ya mioyo yetu na kiburi na jeuri. Hiyo ndio itakupeleka jehanamu. Hiyo itakupeleka jehanamu. Hiyo itakupeleka jehanamu. Maanake mimi sielewi kivipi kiasi kwamba Mungu ananiambia nafsi yangu imekufa na imeoza nisitegemee, alafu anionyeshe nafsi ya Yesu Kristo, ambayo hii nafsi ya Yesu Kristo Mungu anasema ndio sin offering. Yaani hii nafsi ya Yesu Mungu anasema hii ndio sadaka ya dhambi kwa ajili ya dhambi zako. Hii ni sadaka. Alafu anasema kwa ajili ya damu, hii damu sasa ndio itafanya upatanisho na nafsi yako. Na si kitu ya kuweka katika ya kung'ang'ana kushika vita. Ni kitu nasikia na naweka moyo wangu kwa Mungu na nangoja Mungu anipatie imani, imani akupatie kupita kile ambacho ukisikia, akupatie ufunuo wa hii kazi ambayo Mungu amefanya. Kwa nafsi ya Kristo nafsi yako iokolewe. Kwa damu ya Kristo nafsi yako ipatanishwe na Bwana. So si wewe. Nafsi ni ya nani? Ya Yesu Kristo. Damu ni ya nani? Ni ya Yesu Kristo. Mimi ni kusikia na kusema Mungu nipatie ufunuo, Mungu nipatie imani. Na Mungu atakupatia, ni mwaminifu. Utaona hili neno kwa njia nyingine na utaamini na utaelewa, na huo ndio wokovu. 10 Isaia 53 mstari wa 10.
Isaya 53 mstari ni wa 10.
Bado vitabu viwili, endelea tafadhali.
Lakini yalikuwa ni mapenzi ya Bwana
Lakini alikuwa ni mapenzi ya Bwana kumchibua na kumsababisha Kristo Yesu ateseke.
kumchubua na kumsababisha ateseke. Ingawa Bwana amefanya maisha yake kuwa sadaka ya hatia,
Ingawa Bwana amefanya maisha yake, neno la Kizungu inasema his soul an offering for sin. Nafsi ya Yesu ilifanywa sadaka ya dhambi ya hatia zako na zangu. Endelea tafadhali.
ataona uzao wake na kuishi siku nyingi,
Mungu ataona uzao wa Yesu Kristo, wale ambao watazaliwa mara ya pili kupitia Yesu Kristo, Mungu ataona na ataishi siku nyingi,
nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
nayo mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Mstari wa 11 tafadhali. Mstari wa 11.
Baada ya maumivu ya nafsi yake
Baada ya maumivu, waona mali inasema baada ya maumivu ya nafsi ya Yesu Kristo. Nafsi ya Yesu Kristo iliteseka kwa sababu dhambi zako zilizokuwa kwa nafsi na zangu zilizokuwa kwa nafsi zimekuwa kwa Yesu Kristo. So neno linasema baada ya maumivu ya nafsi ya Yesu Kristo, nafsi ya Yesu Kristo ilikuwa kwa maumivu makali.
ataona nuru ya uzima
Mungu ataona nuru. Ataona nuru. Yesu Kristo ataona nuru ya uzima na kuridhika.
na kuridhika.
Mpaka hapo, na kuridhika. Nafsi ya Yesu Kristo inateseka ni kwa sababu inakulipia nafsi yako deni la dhambi. Alafu Mungu anasema kwa damu ya Yesu Kristo amekupatia upatanishwe na damu ya Yesu Kristo. Mungu anasema ataridhika. Yesu akichibuliwa, akitoka damu, nafsi yake ikitoka, Mungu anasema kwa ile kazi ambayo Yesu amefanyia moyo wako na nafsi yako, Mungu anasema nimeridhika. Hivyo ndio Mungu anasema. Endelea.
Baada ya maumivu ya nafsi yake
Baada ya maumivu ya nafsi ya Yesu Kristo, ataona nuru ya uzima na kuridhika kwa maarifa yake.
ataona nuru ya uzima na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki
Mtumishi wangu mwenye haki
atawafanya wengi kuwa wenye haki,
atawafanya wengi. Mungu anasema Yesu Kristo kwa kuteseka kwake, kwa nafsi yake, kutolewa kwa damu yake, Mungu anasema, Mungu ako na imani, anasema atawafanya wengi kwa wenye haki,
naye atayachukua maovu yao.
naye atayachukua. Mungu anasema naye atayachukua maovu yao. So hiyo ndio kazi Yesu alifanya pale msalabani, na hiyo ndio pumzi. Hiyo ndio pumzi. Mungu atatumia neno hilo hilo, neno hilo hilo kuhuisha nafsi iliyokufa. Si kitu utafanya, ni Mungu alifanya kwa Adam.
Then Mungu anafanya wakati unasikia. Alafu inakuwa tu hivyo na ndio hivyo. Tasoma maandiko mawili kwa uwezo wa Mungu, Wakolosai 2 mstari wa 13. Wakolosai 2 mstari wa 13. Wakolosai 2 mstari ni wa 13.
Wakolosai 2 mstari ni wa 13.
Naam.
Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu.
Mungu anaturegesha pale pale. Kumbuka kuna kazi imefanyika, nafsi ya Yesu Kristo imetoka ili nafsi yako iviviwe. Damu ya Yesu Kristo imemwagika ili nafsi yako ipatanishwe na yangu ipatanishwe na yangu iviviwe. Then Mungu anasema sasa, Waefeso 2 mstari wa 13, Wakolosai samani 2 mstari wa 13.
Wakolosai 2 mstari wa 13. Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu
Mlipokuwa wafu katika dhambi zenu
na kutotahiriwa katika asili yenu ya dhambi,
na kutotahiriwa katika asili yenu ya dhambi,
Mungu aliwafanya muwe hai pamoja na Kristo.
Mungu aliwafanya muwe hai. Biblia ya Kizungu inasema quicken. Quicken ni kuhuishwa. Mungu aliwafanya muwe hai. Mungu ndo anafanya watu wawe hai. Ndio hiyo kupuliziwa pumzi.
Alitusamehe dhambi zetu zote.
Alitusamee dhambi zetu zote. So kupuliziwa pumzi ya uhai, lazima niamini kile ambacho Mungu alikiweka ndani ya Yesu Kristo ni dhambi zangu na dhambi zako na maovu yangu na maovu yako. Mungu akamchibua Yesu Kristo. Kwa nafsi ya Yesu Kristo ndio ikawa imetolewa kama sadaka ya dhambi ya nafsi yako ipatanishwe. Mungu akaniambia Yesu Kristo alitoa damu. Na Mungu ametuambia katika hii damu, katika maandiko yake, Mambo ya Walawi 17 mstari wa 11, hii ndio damu nimewapatia ili nafsi zenu zipatanishwe na Bwana, reconciliation. Nafsi yako ipatanishwe na Bwana. Alafu katika Wakolosai Mungu anasema mlipokuwa wafu katika dhambi zenu na makosa yenu, Mungu anasema ametuhuisha, ametufanya kuwa hai, ametufanya kuwa hai kupitia Kristo Yesu. Kwa njia gani? Kwa kutusamea dhambi zetu. Watu wanafanywa hai kwa kusamehewa dhambi zao. Maanake dhambi inapotolewa, Roho Mtakatifu anakuwa pale ndani. Hivyo ndio Bwana anasema. Wokovu unaposikia na Mungu akikupatia ni very simple. Ni kusikia na kumwambia Mungu fanya kazi yako, na anafanya kazi kwa moyo wako, anaupulizia na inakuwa hai. Mstari wa 14,
Akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka,
kuna neno ambalo ilikuwa linatushtaki, akiifuta,
akiisha kuifuta ile hati yenye mashtaka
akisha kuifuta ile hati, ile sheria ambayo ilikuwa inatushtaki yenye mashtaka
yaliyokuwa yanatukabili
yaliyokuwa yanatukabili pamoja na maagizo yake,
pamoja na maagizo yake, aliondoa isiwapo tena,
kwa damu ya Yesu Kristo iliondolewa isiwepo tena.
akaigongemea kwenye msalaba wake.
Akaigongemea hayo mashtaka. Umezini, umetukana, umechukia, umevunja amri za Mungu, hujaheshimu wazazi. Mungu alizichukua akaweka kwa Yesu. Alafu Mungu akamhukumu Yesu Kristo, akazigongea hizo hapo kwa mwili wa Yesu Kristo, kwa nafsi ya Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu akafuta dhambi zote na akasema wewe uliyekufa sasa uko hai. Akasema hakumbuki hizo dhambi tena. Naweza kutufungia kwa maombi tafadhali?
Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Asante kwa wema na ukuu wako Mfalme.
Ndio Bwana.
Asante kwa nafasi hii Bwana ambayo umetujalia.
Ndio Bwana.
Bwana, tumesikia kutoka kwako. Asante kwa nafasi hii Bwana umetujalia. Sio kwamba tunastahili machoni pako, lakini ni kwa rehema tu na huruma zako Mtakatifu.
Sauti yoyote ambayo Mungu tafadhali Bwana. Yana neema Bwana, yana neema Bwana.
Zaidi ya yote Bwana, wacha ujumbe huu ukawa wa manufaa katika mioyo yetu na moyo wa mtu yeyote atakayesikia ujumbe huu mtakatifu.
Saidia
Fuatilia neno lako katika mioyo yetu na moyo wa mtu yeyote atakayesikia ujumbe huu.
Bwana.
Imani huja kwa kusikia na kusikia neno lako mtakatifu.
Bwana, Bwana,
Asante Bwana Mungu wa majeshi, wewe muumbaji wa vitu vyote. Asante wewe uliyeziumba mbingu hata nchi. Zaidi yako Bwana hakuna mwingine wa kuabudiwa wala wa kupewa sifa. Tukuzwe jina lako, inuliwe mfalme wa amani. Wewe tu Bwana unastahili kuabudiwa. Na ni katika jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Seme neema Grace of the Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit, be with us now forevermore.
Neema ya Bwana wetu Yesu.
Amen. Sema Baba yetu, our Father, our Father in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debt, as we forgive those who debt against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil. The power and glory are yours forever. Amen.